Tulipoishia sehemu ya 70 tuliulizana ya kwamba unadhani ni kitu gani ambacho Hamza akifanye ili kuondoa kiburi cha Regina, kwa sababu imeonekana sasa Regina ni anatanguliza pesa sana na Linda ameshaingia kwenye mtego wa Regina. Sasa Hamza hapendi hilo swala, yani hapendi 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 kabisa, kwamba ni bora angemwambia tu Linda mapema kwamba mtu aliyenee kwenye mahusiano yupo kimaslahi, lakini Regina alikaa kimya. Kwa hiyo ikaleta kama ugomvi kati ya Hamza pamoja na Regina, na mwishoni mwishoni hapo tukaona pia Yulia alimpigia simu. Kwa hiyo hapo ndipo tulipoishia na tukawa tumeulizana ya kwamba ni kipi ambacho Hamza akifanya ili kuweza kuondoa kiburi cha Regina. Okay? Yes, tunasonga mbele na tuendelea kwenye mazungumzo ya Hamza pamoja na Yulia. Kama utakuwa umesahau kidogo kidogo, kama utakuwa umesahau, rudi tu nyuma sehemu ya 70, kasikiliza mwishoni mwishoni kidogo, afu ndio utaelewa ili tuweze kusonga mbele. Sawa eh? Langu jina ni Lucas Lumbasi. Asante sana msikilizaji kwa uwepo wako. Ninaamini upo salama na mzima, na kama unaumwa pole, Mungu yupo pamoja nawe, utakuwa salama kabisa. Naam. Hamza aliishia kukaa kimya tu wakati wa kusikiliza maneno ya Yulia. Alikunja ndita na alionekana kuwa katika hali ya kutafakari. Mara baada ya kumaliza kuvuta sigara, aliweka simu yake kwenye bega na kuibana na kichwa. Kisha alitoa sigara nyingine kubwa tu na kuiwasha, na alivuta moshi mwingine kama gari moshi hivi na kutoa hewani. Sasa upande wa pili, Yulia alionekana kuwa na mashaka na kujiuliza, mbona huyu mwanaume amekuwa kimya ghafla? Sasa Yulia akauliza, hey, we Hamza unafanya nini? Mbona umenikalia kimya bwana? Umekufa au umekasirika kwa sababu nimekuambia hivyo eh? Wewe ni mwanaume kweli? Hamza akasema, nani amekasirika? Ha? Mimi nafikiria hapa pengine ulichoongea ni kweli. Aliongea hivyo Hamza. Hamza alijiambia pengine Regina ambaye alihitaji ulinzi wake mwanzo na ghafla tu kubadilika na kuwa mtu wa mikakati mingi imemfanya asimzoee kama alivyoongea Yulia. Sasa Yulia akasema kwamba Regina ndio yupo hivyo. Kama hutaki kuachana naye basi mzoee, kama ilivyo wewe usivyo mkamilifu usitake na wengine wao wakamilifu vile vile. Hamza akasema, baby Yulia, ni adimu sana kuongea namna hiyo. Aliongea Hamza huku akipiga piga sigara yake ili jivu kudondoka chini. Basi Hamza akauliza kwamba umenipigia kuna tatizo? Yulia akasema, wewe mwanaume mnuka sigara sio mwaminifu hata kidogo. Mimi nikubali kukusaidia kwenye swala lenu la Zuberi na Fabian na ukaahidi utanifanyia kitu gani? Ha? Lakini mwisho wa siku hata kunipigia hujanipigia tokea nikupe msaada. Au ulikuwa ukinidanganya? Muda ule Hamza alikumbuka kumbe alishatoa ahadi na amesahau. Alijikuta akitoa tabasamu la haya na kusema kwamba hapana, ni bahati mbaya tu nimesahau. Alafu vile vile hukuniambia unachotaka Yulia kwangu. So kama nimekuahidi nitatimiza. Yulia akasema basi vizuri, njoo uwanja wa ndege, pitia mlango wa VIP, nitatuma mtu kuja kukuchukua. Aliongea Yulia na kumfanya Hamza kushangaa. Hamza akasema, airport saizi kwa ajili ya nini? Yulia akasema, mbona maswali mengi? Kwani airport ni ya kazi gani? Tunapaa. Hamza akauliza kwenda wapi? Msikilizaji, Hamza alijihisi hiyo ni ghafla sana. Tena usiku wa kiza kinene anapigiwa kwenda airport. Sasa yule akasema kwamba nisindikize kwenda nyumbani, chukulia hii kama safari ya dharura tu ya kibiashara na uje haraka hapa. Mara baada ya kuongea hivyo, pale pale alikata simu. Hamza alijikuta akihisi hali ya kuchanganyikiwa na kujiuliza inakuwaje yule ya ghafla tu anataka kwenda naye kwenye familia yao. Alijiuliza au kuna kilichotokea ndani ya familia ya Wanyika? Lakini Hamza alikumbuka familia ya Wanyika yenyewe makazi yao rasmi ni Butiama. Kwa hiyo wasingehitaji mtu wa nje kuwapatia msaada kutokana na ushawishi wao ndani ya serikali. Ila kwa sababu alishamwahidi Yulia, Hamza hakuona haja ya kukataa, kwa sababu kuendelea kukaa hapa jijini akiwa na hali ya mgogoro, pengine kusafiri nje ya mji kutamsaidia kupata suluhu. Kwa hiyo Hamza Chapo aliingia kwenye chumba chake na kuchagua nguo za kubadilisha mbele ya safari, na kisha alisogelea chumba cha Regina na kugonga mlango. Wife, kuna swala la dharura hapa limetokea na nasafiri kwa muda, kwa hiyo sijui nitachukua siku ngapi mpaka kurudi. Ila kama ukinihitaji nipigie simu. Regina ambaye bado alikuwa ndani ya chumba cha kujisomea, ilionekana alimsikia Hamza lakini alimpotezea bila kujibu. Hamza pia alijua kwa hali inayoendelea kati yao haina haja ya kusikilizia jibu, hivyo aliondoka zake na kupanda taksi ambayo ilimpeleka moja kwa moja mpaka uwanja wa ndege.
Hamza mara baada ya kufika na kusogelea upande wa mlango wa VIP, aliweza kuona kuna mtu alikuwa akimsubiria. Watu hao mara baada ya kumpokea kibegi chake, walimuongoza moja kwa moja mpaka upande wa ndege binafsi. Ilikuwa ni private jet ya Yulia. Sasa Yulia akasema, "Oh, umekuja na umewahi. Unajali sana muda." Aliongea Yulia mara baada ya kumuona Hamza akiingia ndani ya ndege. Sasa Yulia yeye alikuwa amekaa zake kwenye siti ya ndege iliyokuwa kama sofa la kuegamia, huku akiwa ameshikilia glasi ya champagne. Alikuwa amevalia sketi nyeusi iliyoacha miguu yake nyororo wazi. Kwa nini unataka kunipeleka kwenye ukoo wako? Hakuna sababu, mradi tu uongozane na mimi na kukubali kila tutakachoambiwa. Unataka kwenda kunitambulisha kwenu na kuelezea juu ya uhusiano wetu ama? Wanafikiria sana. Familia yangu inajua kila kitu kuhusu sisi, lakini hawakunikataza kwa sababu ni wewe na wanaona yani kwamba watafaidika. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo kwa nini tunaenda? Ili nijiandae kabisa kiakili yani. Yulia aliishia kunywa pafu kidogo la champagne huku macho yake yakionyesha ufahari na alimwangalia Hamza na tabasamu ambalo halikuwa tabasamu. Mimi nadhani hauna haja ya kujiandaa kwa sababu tayari upo vizuri. Nipo vizuri kivipi? Kufundisha watu jinsi ya kuvuna nishati. Nini? Wakati Hamza akiwa amechanganyikiwa, ndege nayo injini ziliwaka na kuanza kunguruma na kuanza kusogea kwenye njia ya kurukia. Naam, siku iliyofuata asubuhi, vyombo vya habari kote nchini viliripoti kwa taharuki kashfa nzito iliyoikumba kampuni ya Softel, ikihusishwa na madai ya kutoa rushwa kwa wabunge ili kuzuia uwekezaji wa makampuni mengine. Katika mkutano wa dharura uliohudhuriwa na waandishi wa habari, Dr. Simon Mkubwa ambaye ni mkurugenzi wa taasisi ya kuzuia na kupambana rushwa TAKUKURU alifichua kuwa ushahidi wa ufisadi huo ni thabiti na usiopingika, ndio maana wamechukua hatua. Basi kwa msisitizo alisema ya kwamba tumepata nyaraka rasmi, rekodi za miamala ya kifedha na ushahidi wa mawasiliano unaothibitisha jinsi Softel ilivyotoa mamilioni ya shilingi kwa baadhi ya wabunge ili kupitisha sera zilizowakandamiza wawekezaji wa ndani. Hii ni kashfa ya kiwango cha juu. Msikilizaji, mbali na madai ya rushwa, Softel pia inachunguzwa kwa ubadhilifu wa fedha, ambapo inadaiwa kuwa mabilioni ya pesa yamehamishwa kwenye akaunti za nje ya nchi kupitia njia zisizo halali. Uchunguzi wa awali umebaini kuwa baadhi ya viongozi wa kampuni hiyo wamehusika moja kwa moja katika uhamishaji huo, jambo ambalo linazua wasiwasi juu ya ushawishi wao wa kisiasa. Aidha, mkurugenzi wa mashtaka DPP Shabani Kikoba katika mahojiano na waandishi wa habari yametangaza kuwa kesi hiyo inahusisha makosa ya uhujumu uchumi kulingana na sheria ya uhujumu uchumi na kuzuia utakatishaji fedha ya Tanzania. Sasa hii inamaanisha kuwa wahusika wakuu wa sakata hilo wanaweza kukabiliwa na mashtaka yasiyodhaminika, huku hukumu ya kifungo cha muda mrefu au hata kutaifishwa kwa mali zao ikiwa mojawapo ya adhabu zinazoweza kutolewa. Sasa DPP Shabani Kikoba akasema ya kwamba hatua za kisheria zimeanza kuchukuliwa na hakuna atakayenusurika kwa sababu ya madaraka au nafasi yake katika jamii. Na huu ni ujumbe kwa wote wanaojihusisha na vitendo vya hujuma dhidi ya uchumi wa taifa. Aliongea hivyo DPP Shabani Kikoba. Sasa ghafla tu kampuni ya Softel imejikuta ikiwa katika midomo ya watu kwa sababu ya kuingia mtegoni, huku hisia zao zikiporomoka kwa haraka sana. Asilimia kubwa ya biashara ambazo zilikuwa na ubia na kampuni hiyo ziliathirika pia. Wakati Regina akiangalia taarifa habari hiyo, hakuwa na hali ya furaha katika macho yake, lakini vile vile hamu yake ya kuendelea na kifungua kinywa haikuwa imemtoka na ilionekana kuimarika zaidi. Mara kwa mara alijikuta akiangalia kiti ambacho hukaa Hamza wakati wa kifungua kinywa, na sasa kilikuwa hakina mtu, na alijikuta akiwa katika hali ya mawazo. Mara baada ya kumaliza kifungua kinywa chake, alichukua ufunguo wa gari na kuendesha kuelekea kazini. Mara baada ya kupaki gari na kusogelea eneo la lifti kama kawaida yake, alisema ya kwamba Linda, asubuhi ya leo ni... Regina alijikuta akiishia njiani kuongea mara baada ya kugundua aliyekuwa amesimama hakuwa Linda bali ni Roda.
Roda akasema, mkurugenzi, Linda ametoa taarifa hajisikii vizuri hivyo hatofika kazini. Aliongea Roda ambaye alikuwa ameegamia ukuta akiwa ameshikilia tablet kwenye mkono wake. Sasa Regina alijikuta akiishia tu kutingisha kichwa chake huku macho yake yakijawa na upweke ghafla. Anyway, unajua ratiba zangu za leo. Mkurugenzi, samahani kwa hilo, nadhani inabidi uangalie mwenyewe, sina uzoefu kabisa. Mimi nimekuletea hapa tablet kwa maagizo ya Linda. Regina aliishia kupumua tu na kisha pale pale alipokea kile kishikwambi na kisha akabonyeza kitufe cha lifti huku akiendelea kusoma. Ijapokuwa alitumia juhudi kubwa kuliko alivyozoea siku hiyo, lakini alifanikiwa kumaliza utaratibu wote ndani ya saa 1:30 mpaka kuja kufika ofisini kwake. Mara baada ya kuketi kwenye kiti chake cha kibosi, pale pale aliinua simu yake na kuitafuta namba ya Linda. Lakini kabla hajagusa kitufe cha kupiga, pale pale alionekana kusita. Hujaja kazini alafu hata kunipigia simu hujafanya hivyo. Unadhani siwezi kufanya kazi bila wewe? Aliongea Regina mwenyewe na kisha pale pale alipotezea kupiga simu na kuiweka chini, kisha akachukua simu na kupiga idara ya rasilimali watu. Simu ilipokelewa. Regina akaulizwa, mkurugenzi, una maelekezo yoyote kwetu? Regina akasema, nichagulie wafanyakazi wenye uwezo ambao umri wao hauzidi miaka 30 na waje ofisini kwangu, nataka kuchagua msaidizi. Akajibiwa sawa boss. Msikilizaji, mkuu wa idara ya rasilimali watu alionekana kushangaa na kugwaya kwa sekunde kadhaa. Sasa upande mwingine, Hamza alisafiri kwa ndege kwa saa 1 na dakika chache hivi, na kisha walishuka airport na kuingia kwenye gari na kuianza safari ya kuelekea wilayani. Sasa baada ya masaa mawili hatimaye waliweza kufika wilayani. Ilikuwa ni wilaya yenye maendeleo makubwa tu. Mara baada ya kupita mjini na kuingia kwenye barabara iliyokuwa na majabari yaliyochongwa katika utengenezaji wa barabara, hatimaye walikuja wakafikia mbele ya geti kwenye eneo fulani hivi ambalo lilikuwa na ukuta na kijimsitu fulani tu hivi, na kusimamisha gari na wote wakashuka chini. Hili eneo mbona ni kama tunaingia hotelini? Wewe ndio unaongea, hapa ndio nyumbani. Sehemu yote hii wanaishi watu wangapi? Ni eneo kubwa ila haliishi watu wengi. Ni eneo lenye historia ndefu. Hata kabla ya ukoloni lilikuwa eneo la chief na lipo hivi hivi mpaka leo. Mbona sasa tunaishi hapa? Ndiyo, haturuhusiwi kuingia na magari ndani ya ukuta. Hapa ndio mwisho. Kisheria hapa ni kama unaingia nyumbani, na nadhani unajua huwezi kuingia ndani kwenu na usafiri. Aliongea Yulia na kumfanya Hamza aone kama kichekesho, lakini hakutaka kuongeza neno. Yaani eneo lote la ukuta ila gari tu ndio hairuhusiwi kuingia ndani. Geti kubwa hivyo. Sasa geti la nini sasa? Basi kuna bwana mmoja aliyevalia suti akasema ya kwamba madam, viongozi wa familia na baadhi ya wazee wanawasubiria kwenye ukumbi wa vikao. Aliongea hivyo jamaa ambaye alionekana alifika hapo kuwapokea. Ilikuwa ni alfajiri sana na ilimfanya Hamza ashangae. Alijua angekaribishwa na kifungua kinywa kwanza, lakini sasa Yulia akasema, du, hawa vikongwe usingizi umewaishia kazi kusumbua tu vijana alfajiri yote hii. Aliongea hivyo Yulia. Hamza mdau alitamani kucheka. Ilionekana Yulia hakuwa na heshima kabisa kwa wazee hao, lakini aliona ni kawaida kutokana na shida yake ya kutokuwa na hisia. Ndani ya ukumbi kulikuwa na kundi kubwa la watu waliokuwa wakinywa chai huku wakiongea. Ilionekana kama kulikuwa na kasherehe hivi. Kati ya watu wote waliokuwa ndani ya eneo, yani ndani ya hilo eneo, mtu pekee ambaye Hamza alimtambua alikuwa ni Yasini. Mtu ambaye alionekana kuwa kiongozi katika kundi hilo la watu alikuwa ni mzee hivi wa umri wa miaka kama 60 au 70 hivi. Alikuwa mweusi, aliyevalia koti, licha ya kukaa alionekana hakuwa mrefu sana. Macho yake na sura ilivyo iliashiria alikuwa na maisha marefu ya kuishi bado. Mara baada ya kumwona Hamza na Yulia aliishia kuonyesha tabasamu, lakini tabasamu lake lilikuwa la tofauti sana na matabasamu ya watu wa kawaida. Jina la mzee huyo ambaye ndio kiongozi wa familia aliitwa Mzee Chenge Wanyika. Sasa Mzee Chenge Wanyika bwana akasema kwamba Yulia umefika, huyu ndio mpenzi wako maarufu anaitwa Hamza ama? Aliuliza Mzee Chenge akiwa na tabasamu huku akiwapa ishara kusogea. Yulia akajibu ndio babu. Aliongeza Yulia ambaye ghafla tu alibadilika kutoka kuwa mkorofi na kuwa mjukuu mtiifu akiwa na tabasamu pana usoni. Alimshika Hamza mkono na kumtambulisha kwa wazee. Hamza kidogo tu atoe kicheko. Yulia alionekana kuwa mjanja, ila ujanja wake ulishia pale getini.
Na hapo alionekana kuwa wa tofauti sana. Wazee wale licha ya kumwangalia Hamza kwa macho ya kiuchunguzi, lakini hawakujali sana na walimkaribisha, na Hamza na yeye aliwekewa kikombe na kumiminiwa chai. Sasa baada ya Hamza kukaa chini, wale wengine wote waliokuwepo katika eneo hilo waliambiwa waondoke na waliobakia ni Yulia, Yasin na Hamza pekee. Ilionekana mzee huyo alichotaka kuongea na Hamza kilikuwa nyeti sana. Hamza, nadhani Yulia ameshakuambia kila kitu eh? Tunahitaji uwe sehemu ya familia yetu na uanze kufundisha baadhi ya wanafunzi wenye muunganiko na familia yetu mafunzo ya nishati za mbingu na ardhi. Wakati tukiwa njiani, ameniambia baadhi ya watu wenu watashiriki katika mashindano ya kikambi. Bado sijaelewa vizuri kuhusu hili la mashindano hili. Hata yeye hajaelewa. Yulia, sijakwambia kwa kina kinachoendelea kwa sababu kinachokwenda kutokea sio mashindano ya kawaida. Hili ni swala ambalo limebeba hadhi yetu kama familia, hivyo ni muhimu sana. Aliongea mzee Chenge, lakini Hamza bado hakuwa akielewa vizuri na aliishia kumwangalia Yulia tu. Sasa Yulia akasema kwamba babu, sijaongea naye vizuri kwa kina ili nisije nikampa pressure kubwa. Ni kweli pressure ipo, lakini kwa uzoefu wako Hamza sidhani kama itakuwa tatizo kwako. Isitoshe uliweza kupigana na vikosi vya Special Force vya jeshi la Amerika na pia ni mtu ambaye umeona mengi sana. Aliongea mzee Chenge. Inawezekana isifahamike kwa watu wengi juu ya kilichotokea Chol, lakini ukweli kwa ukubwa waliokuwa, yani ambao waliokuwa nao familia Wanyika walikuwa wakijua zaidi ya kila siri inayohusisha nchi. Hivyo sababu ya Hamza kuitwa hapo ni kwa sababu ya kile kilichotokea kule kisiwani, kwa kuaminika ni mtu mwenye uwezo sana. Haya mashindano ni aina gani na yana umuhimu upi yani? Mashindano haya ni ya muhimu sana na yanahusisha kambi kubwa zote zinazotoa mafunzo ya kuvuna nishati za mbingu na ardhi, na sisi kama familia tuna kambi ambazo zipo chini yetu. Sababu ya kuwa na nguvu kwenye kitengo cha Malibu ni kwa sababu ya vijana wengi waliotoka katika kambi zetu wameonyesha uhodari wa juu na wanabakia watiifu kwetu. Lakini kama familia bado tuna doa kubwa ambalo linatusumbua kwa miaka zaidi ya 15 sasa. Na ndio maana tumekuita hapa ili kuona kama utakuwa na uwezo wa kutusaidia kuliondoa hili tatizo. Sasa na mashindano haya yamekuwa yakifanyika kwa zaidi ya miaka 15 sasa, lakini katika kipindi hicho chote hakuna kijana wetu hata mmoja ambaye alishawahi kuchaguliwa ama kushinda. Licha kwa sasa ushawishi wetu bado ni mkubwa, lakini kama ikiendelea hivi tutashindwa kujitoa kimasomaso mbele ya kambi ambazo zinafanikiwa kila mwaka. Okay, ndo kwanza nimejua robo ya uendeshaji wa kitengo cha Malibu, na nilikuwa nikijua kitengo chenyewe ndio kilikuwa kikichagua nani wa kumchagua kutoka kwenye kambi mbalimbali. Alafu pili, kwa ninavyojua sidhani vigezo vya mtu kujiunga na kitengo cha Malibu ni kubwa kiasi hicho. Kuna haja ya watu wenu kupokea mafunzo ya ziada?
Upo sahihi, kitengo cha Malibu kina mfumo wao wenyewe wa kufuatilia nani wa kumuingiza kitengoni na nani wa kumwacha. Lakini kama hiyo ndio njia pekee ingekuwa rahisi sana na tusingeumiza vichwa. Lakini haya mashindano kuitishwa kila baada ya miaka 5 na ni kwa ajili ya udhahiri maalum. Ushawahi kusikia kikosi cha Sleeping Lions? Hiki kikosi ndio nguvu halisi ya kitengo cha Malibu.
Sleeping Lions? Mbona sijawahi kusikia kuhusu hicho kikosi?
Kwa sababu hiki kikosi hakijawahi kuonekana hadharani na hakijawahi kutokea jambo ambalo, yani hakujawahi kutokea jambo ambalo lilihitaji huduma ya hiki kikosi ndani ya jeshi na ndani ya kitengo. Hata nyaraka zake hakuna ndani ya serikali. Ni kikosi ambacho kinaongozwa kwa mawasiliano ya mdomo pekee. Kwa ufupi ni kwamba ni kikosi cha siri sana ambacho ni watu wachache sana ndani ya familia hii wanakijua. Hata wakuu wa kambi mara nyingi huambiwa mashindano, yani ya mashindano haya ni kwa ajili ya wanafunzi wao kupata nafasi ya kujiunga na usalama wa taifa, lakini hawapewi maelezo kama wanaingizwa kwenye kikosi cha Sleeping Lions.
Hamza mara baada ya kusikia maelezo hayo alishia kusugua mkono wake kwenye kiti, huku sasa akili yake ikizunguka. Ingawa hakuwa akijua sana kuhusu kitengo cha Malibu, lakini hakujua kama kuna kikosi ambacho taarifa zake zilikuwa siri, ndio maana lilikuwa ni jambo la kushangaza kwake.
Siku zote alikuwa akijiuliza inakuwaje kitengo cha Malibu kimeweza kuzima nguvu ya kitengo kikubwa kama cha Binamu na kuweza kuonyesha ushawishi wao mkubwa, kwa sababu Hamza aliona uwepo wa kitengo cha Binamu katika mipaka ya Tanzania ilikuwa ni fursa kubwa sana kwao kutumia kitengo hiki kujiongezea ushawishi duniani. Lakini matokeo yake Binamu ilionekana ni kama inapigwa vita na jeshi. Sasa yule mzee akasema kwamba katika mashindano sio lazima kushinda, lakini swala kubwa ni kukidhi vigezo ambavyo vinakuwezesha kuchaguliwa na viongozi wa Sleeping Lions. Ingawa ukishachaguliwa katika hiki kitengo moja kwa moja unapaswa kujitenga na familia yako. Lakini serikali inawapatia familia ya mhusika kiasi kikubwa cha fidia. Yaani kwa lugha nyepesi, serikali inachukua jukumu la kulea familia ya mhusika aliyepata nafasi ya kuingia kwenye kikosi cha Sleeping Lions. Lakini ni ngumu sana kuchaguliwa na kujiunga na kitengo cha kikosi cha Sleeping Lions kutokana na kuwepo kwa vigezo vikubwa. Kigezo cha kwanza ni mhusika kuwa katika daraja la mzunguko kamili katika mafunzo ya nishati ya mbingu na ardhi, na hapaswi kuwa na umri unaozidi miaka 25. Kuhusu vigezo vingine, wao wenyewe ndio wanapanga wanahitaji kuona nini kwa mtu anayetaka kumchagua kujiunga nao. Kwa kila mashindano yaliyotokea, mara nyingi karibia kambi zote kwa ujumla kunakuwa na zaidi ya vijana 100 ambao wanakuwa na sifa zinazofanana. Kama ni kupishana ni kiasi kidogo sana, na hii imekuwa ni ngumu sana kujua ni kigezo gani ambacho watu wa Sleeping Lion wanataka kutoka kwa mhusika. Na ndio maana kwa muda mrefu imekuwa kama doa kwa familia yetu, licha ya kuonekana tuna nguvu, ila hatuna mwanachama yoyote aliyetoka katika familia yetu au katika kambi tunaofadhili na kujiunga na kikosi cha Simba aliyelala. Mzee Wanyika, hili swala inaonekana kuwa siri ya taifa, sio tatizo kunielezea. Baada ya Hamza kuuliza hivyo, mzee alicheka akasema ingawa kitengo cha Sleeping Lions ni siri kubwa na taarifa zake hazipaswi kuzungumza popote, lakini hakuna atakayeamini ni jambo la kweli hata kama zikisambaa, kwa sababu hakuna taarifa yoyote inayohusiana na kitengo hiki. Pia kuhusu wewe Hamza, tayari una uhusiano wa karibu na mshauri mkuu wa serikali. Kwa ukaribu uliokuwa nao na kitengo cha Malibu, sioni kama kuna tatizo kukuambia kuhusu haya. Aliongea mzee Chenge na kumfanya Hamza kujiambia anayajua hayo yote kwa sababu ya ukaribu wake na Himidu na si vinginevyo. Sasa Hamza akasema ya kwamba kama ni hivyo, familia yenu lazima mtakuwa na watu wengi ambao mnataka washiriki katika mchujo. Isitoshe hili ni jambo kubwa kwa taifa na kwenu pia. Mzee akajibu, kwetu sisi kama familia sio jambo kubwa sana, ingawa kama utachaguliwa ni heshima kwa familia na kuna faida nyingi. Ila ukishapokelewa na kula kiapo, unapaswa kujitenga na familia yako na watu wanaokujua. Ni kama ilivyo kwa wanausalama wote wa siri, wanapaswa kulitumikia taifa maisha yao yote. Ndio maana japo kuna faida, watu wengi ambao wana vipaji vikubwa hawataki kushiriki. Nyie mnapanga kuwahusisha watu wangapi katika mchujo? Watu 10, alijibu mzee. Hamza alionekana kushangaa kama kuna watu zaidi ya 10 ambao wapo tayari kuyaacha maisha ya kawaida na kwenda kushiriki ili tu waje kulitumikia taifa lao kwa siri. Ikumbukwe vijana hao wote wapo chini ya umri wa miaka 25 pekee. Basi mzee akasema ya kwamba kati ya hawa 10, 4 ni wa familia yetu ya Wanyika na 6 ni wanafunzi wa kambi ya Ufunuo wa Moto. Isitoshe sisi ni washirika, hivyo tunawachukulia kama sehemu yani ni kama sehemu ya familia wakati wa kuwatuma. Aliongea mzee. Hamza mara baada ya kusikia hivyo aliona ileta mantiki. Alijiambia ni kama ilivyo kwa Betha na mpenzi wake ambao wote walikuwa chini ya kambi ya Ufunuo wa Moto, namna walivyokuwa na nguvu. Sasa Yasini akasema, Hamza, Sister Yulia hapa kaniambia kwa uwepo wako tu tunakwenda kutokomeza aibu ambayo inatutafuna kwa zaidi ya miaka 20. Sasa kwa namna sister alivyokuamini, tunakutegemea sana katika hili na tunaamini ni swala linaloenda kufanikiwa. Aliongea hivyo Yasin. Hamza kujua acheke ama alie na kujiambia kwa nini Yulia anaongea sana. Hamza alijiambia ingekuwa sawa kama yeye mwenyewe ndio anayekwenda kushiriki, lakini alipaswa kufundisha kundi la watu ndio washiriki. Atatumia mbinu gani kuwafanya waelewe haraka? Sasa Hamza aliona aliingizwa kwenye mtego na Yulia na kumfanya kuja ndani ya eneo hilo na kupokea ombi kubwa la namna hiyo bila hata kutegemea. Sasa mzee Chenge akasema kwamba hakuna muda wa kupoteza. Tushaandaa vijana 10 ili kuja kwako kwa ajili ya mafunzo haraka iwezekanavyo. Miezi miwili inatosha kabla ya zoezi zima kwanza, lakini haitoshi kwa mtu anayejifunza.
Kwa hiyo tunapaswa kuitumia kila siku bila kuipoteza. Hamza alishangaa kusikia ni miezi miwili tu imebakia. Akauliza, yani ni miezi miwili tu ndio imebakia? Akaambiwa ndio, mashindano yataanza mwezi wa 4 katikati. Najua muda unaweza kuwa mfupi, lakini kila kambi ina muda sawa. Aliongea mzee Chenge na kisha akaendelea kusema ya kwamba ni ngumu kupata vijana wa chini ya umri wa miaka 25 ambao wana uwezo wa kufikia vigezo vya mzunguko kamili. Isitoshe kwa sasa malezi yamekuwa mabovu mno. Vijana wengi wanadekezwa, hivyo uwezo wao wa kufikiria umekuwa mdogo na kufanya hata wakiingia kwenye mafunzo kupiga hatua kunakuwa ni kwa taratibu sana. Licha ya hivyo, ni matumaini yetu kwako Hamza utaweza kutusaidia katika hili. Hamza hakuwa na sababu ya kukataa zaidi ya kukubali swala hilo. Isitoshe alikuwa amemwahidi Yulia pia. Sasa baada ya maongezi, hatimaye Hamza aliandaliwa kifungua kinywa na namna chakula kilivyokuwa kikitamanisha alikula kwa tani yake bila ya kuwa na wasiwasi kabisa. Ni kama alikuwa kwao tu. Naona wapishi wenu wapo vizuri sana kwenye upishi wa chakula. Chakula ni kitamu sana, aliongea Hamza akiwa na Yulia pekee. Wakati huo sasa mzee Chenge akiwa ametoka na Yasini kwa ajili ya Hamza kukutana na vijana walioandaa wafundishe. Yulia hakuwa na hamu hata kidogo ya kula na aliishia kutumia mikono yake kushikilia uso wake huku akiwa anamwangalia Hamza muda wote na macho aliyokuwa na hali ya kushangaza sana. Naona una wasiwasi wa aina yote kabisa. Niwe na wasiwasi wa nini sasa? Baby Yulia, ni kundi tu la wanaume na wanawake wanaohitaji mafunzo na kwenda kushiriki mashindano. Sasa kuna haja gani ya kujiumiza kichwa? Unapaswa kujua mimi nimebetia mafanikio yangu kwako. Kama ukiweza kufuta historia mbaya ya familia yetu ya kutokuweza kuingiza agent hata mmoja kwenye kitengo cha Sleeping Lions, basi mimi nitapata faida kubwa sana. Huo utakuwa ni mchango mkubwa ambao nimechangia kwa ukoo. Anyway, inatosha, aliongea Hamza na kisha pale pale alichukua kipande cha keki na kukishindilia kwenye mdomo wa Yulia. Akasema, hebu kula kwanza bwana, na acha kuongea mambo ambayo hayana maana kwa sasa. Najua mpango wa kunileta huku ni kutaka kuwa kiongozi wa familia, na kwa sababu nilikuahidi nitakufanya kuwa kiongozi, na basi sina jinsi ya kuhakikisha watu wa familia yenu wanapata nafasi ya kuchaguliwa. Yulia mara baada ya kusikia kauli hiyo alionekana kushangaa, akasema kwamba ila hata hujaona watu watakaochaguliwa kwa ajili ya kufundisha na pia hujajua kambi nyingine wamejipangaje, una uhakika gani kama unaweza kufanikiwa? Kama haujiamini si utapoteza pambano kwa kuangalia tu mstari wa mashindano, ha? Halafu kwanza nina shauku kutaka kujua nani yupo nyuma ya kitengo cha Malibu. Nina uhakika kuna nguvu kubwa sana nyuma yake. Kuna haja ya kuuliza? Si lazima watakuwa tu ni viongozi wa juu wa kiserikali. Bibi Yulia, wewe huelewi. Nguvu waliokuwa nayo kitengo cha Malibu nina uhakika haitokani na serikali tu wala uimara wa jeshi. Kwa nini? Hebu fikiria tu kwa namna nyepesi. Unadhani nini kinaibua migogoro ya kivita duniani? Unadhani kwa nini kitengo cha Malibu kipo ambacho kulinda mipaka? Yote hayo ni kutokana na teknolojia ambayo mnamiliki, teknolojia ya Earth Access. Kama bado mna teknolojia hiyo, kuna haja gani ya kujifunza mafunzo hali ya juu ya kuvuna nishati? Mnaweza kuunda teknolojia tu na kuwa na nguvu, na huu ndio ungekuwa ni mtazamo wa wanasiasa wote. Hebu wachukulia tu mataifa makubwa duniani, wengi hata hawajali nani anajifunza mafunzo ya nishati. Marekani licha ya ukubwa wao hawaamini kabisa katika masuala ya nishati za mbingu na ardhi, na wanaweka mkazo katika kuboresha teknolojia ili kuwa na nguvu. Kwa hiyo inamaanisha ni kwamba ni kuna nguvu nje ya serikali inayohimiza mafunzo ya nishati za mbingu na ardhi, na ndio maana wameweka mashindano kama haya. Mimi nakisia tu, ila sina uhakika. Ila nilichoongea ni jambo linalowezekana. Ndio kuna mataifa ambayo yanahimiza uvunaji wa nishati kama China na India, wanaamini nguvu yao ipo hapo. Hii ni kwa sababu inawapa pressure nchi zilizoendelea kushindwa kuelewa nguvu halisi ya jeshi la China na uwezo wao. Hivyo ni sawa tu kama hapa Tanzania. Ukiwekeza kwenye teknolojia, maana yake unawekeza katika vitu ambavyo vinaweza kueleweka kwa kila mwenye akili. Lakini ukiwekeza kwenye vitu ambavyo uelewa wake unahitaji undani wa mtu binafsi zaidi, unafanya wengi kutokuelewa na kushindwa kupima nguvu yako. Hivyo kuishia tu kuotea uwezo wako halisi. Binadamu siku zote tupo wired kuhofia ni kile kitu ambacho hatuna uelewa nacho. Mara baada ya Yulia kusikia kauli hiyo, alijihisi ubaridi ukimpitia mgongoni kwake. Kama ipo hivyo, ndio maana kitengo cha Sleeping Lions kinazingatiwa sana, eh?
Hawa watu ni sawa kusema kwamba ni moja kwa moja wakipita wanapata nafasi ya kuwa karibu na hiyo nguvu iliyojificha. Na lazima pia vijana hao wanaochaguliwa wanakwenda pia kujiunga na hii nguvu iliyojificha. Vyovyote vile itakavyokuwa bwana, nataka tu kujua zaidi kuhusu hili. Hamza hakupenda hisia za kutawaliwa kimawazo kabisa. Alishapitia swala hilo hilo katika kijiji cha Wahinde, na kutokana na swala hilo alijikuta tu akitamani kujua zaidi nini kitengo cha Malibu anajaribu kuficha. Sasa muda huo Hamza akimalizia kupata kifungua kinywa, alifika mfanyakazi wa hapo ndani na kuambia yeye na Yulia wanahitajika katika uwanja wa mazoezi. Basi Yulia mara baada ya kuona namna ambavyo Hamza alikuwa mtulivu, maana Hamza alisema ya kwamba nadhani hao vijana 10 waliochaguliwa washafika tayari, hebu twende nikaone. Kwa hiyo Yulia alihisi wasiwasi kwenye moyo wake, lakini hakuongea chochote zaidi tu ya kumfuata Hamza nyuma. Mara baada ya kutembea nusu kilomita, hatimaye walitoka kwenye msitu na kwenda kutokea kwenye eneo la wazi ambalo lilikuwa na uwanja wa mazoezi. Hamza alishangaa kuona eneo hilo lilikuwa kama gym ya wazi, lakini utofauti ni kwamba kulikuwa na kila aina ya maeneo ya mapumziko. Kulikuwa kuna swimming pool, kulikuwa kuna eneo la moto wa makaa ya mawe. Mbele yake kabisa kulikuwa kuna vyumba ambavyo vilikuwa na chata, yani quiet room. Ukiachana na zana kama bunduki na vitu vya kawaida vya kijeshi, Hamza alitambua moja kwa moja vyumba hivyo kazi yake ni nini. Katika kipindi chake cha mafunzo ya nishati pia alikuwa akiingizwa katika vyumba vya namna hiyo. Ni aina ya vyumba ambavyo kazi yake kubwa ni kushtua ubongo. Katikati ya uwanja ndani ya eneo hilo walikuwa wamesimama wanaume 7 na wanawake 3. Ukiachana na wachache ambao walionekana kuwa kati ya umri wa miaka 10 na kitu hivi, wengine wote walionekana kuwa katika umri wa miaka 20. Hamza alipitishia macho haraka haraka na pale pale alijua nini kilikuwa kiendelea. Wale vijana mara baada ya kumuona Hamza akifika katika eneo hilo, walijua moja kwa moja kuwa Hamza alikuwa ni mwanafunzi mwenzao. Hivyo na yote ni kwa sababu Hamza alikuwa akionekana kijana zaidi. Tena kulikuwa na baadhi yao ambao walikuwa na muonekano uliokomaa zaidi kuliko hata Hamza. Kusikia kwamba bwana huyo ndiye atakuwa anawaongoza katika mafundisho mpaka siku ya mashindano, vijana hao ilikuwa wazi kabisa hawakuwa na nyuso za kuridhika. Sasa Mzee Chenge akauliza kwamba Hamza, hawa ndio washiriki ambao wamechaguliwa ndani ya wanafamilia pamoja na wanafunzi kutoka kambi ya Ufunuo wa Moto. Hawa ndio wa juu zaidi kimafunzo. Vipi, unaonaje uwezo wao? Hamza alionekana kufikiria na kisha pale pale akasema kwamba kama naweza kuelezea kwa neno moja, naweza kutamka kwa lugha ya Kiingereza na kusema fantastic. Muda huo vijana hao 10 walikuwa na sura mbaya kweli kweli. Yaani kama isingekuwa uwepo wa viongozi mbele yao, wangemshughulikia Hamza mara moja. Sasa kuna mwanamume mmoja alicheka akasema kwamba eti neno moja. Kijana, nadhani wewe ndiye Hamza eh? Nimekusikia sana kutoka kwa mtoto wangu. Uwezo wako ulioonyesha kisiwani kule ni wa juu sana, lakini nikikuangalia huna nishati yoyote ya mbingu na ardhi kwenye mwili wako. Inawezekana vipi ukawa na nguvu eh? Mimi afande Jambo nina mashaka na uwezo wako. Sidhani kama unao uwezo wa kuwafundisha hawa vijana na kuwafanya wachaguliwe kujiunga na kitengo cha Malibu. Alikuwa ni mwanaume mkakamavu hivi ambaye alikuwa na ndevu nyingi usoni. Ndio aliongea kwa sauti yake ya mikwaruzo bwana. Hamza akasema, mtoto wako namzungumzia yule Jambo nani sijui. Yule akasema ni Betha Jambo, na huyu ni kiongozi wa kambi ya Ufunuo wa Moto, afande Jambo kubwa. Hamza akasema, ah, kumbe. Hamza alikuwa akijua tu huyo mzee mtoto wake ni nani. Ni kwamba tu aliigiza kutokumjua, maana ni kama alimrithisha binti yake Betha sura yake. Utofauti tu ni kwamba Betha alikoswa ndevu kwa sababu ya kuwa ni mwanamke. Ila licha hivyo, Hamza alimuona huyo mzee ni mtu wa kunyoosha mambo. Hivyo hakumchukulia vibaya kutokana na maneno yake. Yasini ambaye pia alikuwa amefuatilia alijikuta akicheka na kuongea kwa nguvu akasema kwamba afande Jambo. Anyway, afande Jambo ndio mkufunzi wa hawa vijana kwa zaidi ya miaka 10. Kwa hiyo awamu hii amesikia Hamza anataka kuchukua nafasi yake ya ukufunzi, hakutaka kukubali hivi hivi na alitaka kujithibitishia. Julia akasema, Yasini mdogo wangu, sidhani mkufunzi Jambo amekuja mwenyewe bali wewe ndio umemleta. Yasini alicheka akasema, sister, mimi sikuzuii kufikiria hivyo na siwezi kukataa ama kukubali pia, lakini hebu fikiria, mbele yetu kuna vijana zaidi ya 6 wa kambi ya moto. Unadhani afande Jambo anaweza kuwakabidhi kwa mtu tu mwingine tu bila kumjua? Lazima aje kujihakikishia bwana, na ni haki yake.
Basi mzee Chenge akasema, Hamza, sio kwamba tukuamini, lakini katika swala la mahusiano lazima pia tujali hisia za afande Jambo. Ni mtu wa kunyoosha maneno, hivyo usimchukulie vibaya. Hamza alijikuta akishindwa kujua cha kufanya mara baada ya kuona watu hao walikuwa na makona kona mengi tofauti na kwenda moja kwa moja kwenye kitu anachotaka. Hamza kuuliza, kwa hiyo mnataka nishindane na huyo mzee Madevu, si ndio? Yasini alicheka akasema, Hamza, tukulazimishi. Kama hutaki kushindana mzee Jambo, hakuna atakaye kulazimisha. Sisi kama familia hatuwezi kukupatia wewe kama mgeni wetu kitu ambacho hutaki. Hamza akasema, kama ni hivyo basi sitoshindana naye. Ghafla tu hali ya hewa bwana ilijawa na ukimya wa ghafla, huku muonekano wa Yasini ukikakamaa kama amegeuka jiwe la barafu, kwa sababu alionekana kushangazwa na maamuzi ya Hamza. Yulia pia alimwangalia Hamza na maswali. Kwa alivyokuwa akimjua Hamza ni mtu ambaye hawezi kuogopa kirahisi. Sasa mkuu wa kambi Jambo Kubwa akasema kwamba dogo, vipi ushaanza kuniogopa? Vijana wale 10 pia muonekano wao ulionekana kutoridhishwa zaidi na Hamza. Hamza akasema, sio kama naogopa, sioni tu haja ya kushindana. Mzee Chenge akasema, oh, kumbe kwa sababu gani sasa Hamza unaongea hivyo? Hamza akasema, watu wanaoshindana wanapaswa kuwa sawa kiuwezo. Lakini hapa naona gap ni kubwa. Kama nitashindana naye itakuwa ni sawa na kumuonea tu. Hivyo sioni haja ya kupambana kwa sababu ni mtu mzima na sio vizuri kwa vijana ama kijana mdogo kama mimi kumuonea mtu mzima. Basi mzee Jambo akasema, unasemaje wewe? Na baada ya mzee Jambo Kubwa kusikia maneno hayo, Hamza alijikuta akishikwa na hasira zaidi. Sasa Hamza akasema ya kwamba naona swala namletea uchokozi chui. Huna nguvu yote bwana, utawezaje hata kujua uwezo wangu? Mara baada ya mzee Chenge na Yasini kusikia kubwatuka huko, pale pale macho yao yalisinyaa kwa shauku kama vile yani walikuwa wakisubiria kuona show ya kibabe. Yule alimwangalia Hamza, alijua kumbe kujifanya kote kule kwa Hamza ilikuwa ni makusudi ya kumkasirisha huyo mzee. Ila upande wa Hamza ukweli ni kwamba hakutaka kupigana na kuonyesha alikuwa na uwezo kiasi gani. Alikuwa hapo kwa ajili ya kutimiza ahadi ya Yulia basi. Basi mzee akasema ya kwamba ni juu yako bwana, kama unataka kupigana au hutaki, ila kama unataka kuchukua nafasi yangu unapaswa kunipiga kwanza. Basi Jambo Kubwa akasema ya kwamba mzee wangu Yulia, Yasini, kaeni mbali ili nisije nikawaumiza. Aliongea Jambo Kubwa. Mara baada ya kusikia hivyo, wote walisogea pembeni na kuacha Hamza na Jambo Kubwa katikati ya uwanja. Hata wale vijana 10 pia walisogea pembeni kuangalia pambano. Hamza alishia kuweka mikono yake mfukoni wakati akimwangalia Jambo Kubwa bila kuwa na mkao wote wa kimapigano. Mara baada ya kuona Hamza anamdharau kiasi hicho, Jambo Kubwa alizidi kuwa na hasira. Pale pale alikusanya nishati za mbingu na ardhi na kutengeneza mgandamizo uliogeuka rangi na kuwa kama upinde wa mvua na kumsogelea Hamza kwa nguvu kumlenga ngumi kifuani. Jambo Kubwa akasema, ufunua ngumi ya moto. Unajua msikilizaji, moja ya mbinu kubwa ya kambi ya moto ni masumbu, yani boxing. Umeona? Basi Hamza mara baada ya kuona ngumi ile imemkaribia, alichokifanya ni kusogea pembeni tu na ikapita. Jambo Kubwa akasema, spidi yako ya kukwepa naona ni kubwa sana. Aliongea Jambo Kubwa huku akimwangalia Hamza kwa hasira, na kisha pale pale aligeuka na kutoa shambulizi la teke la pembeni. Mguu wake pia ulikuwa umechannel nishati za mbingu na ardhi na kufanya utoe mvumo mkubwa sana wa mgandamizo. Hamza alishia kukubali kwa kiasi fulani uwepesi wa bwana huyo, lakini alishia kuinama chini na teke hilo likapita juu yake. Jambo Kubwa mara baada ya kuona hivyo, alishia tu kukunja sura. Nguvu yake ya uhakika aliyokuwa akitoa kulingana na nishati za mbingu na ardhi ilikuwa ni kubwa mno, na alikuwa akitumia umakini wa hali ya juu sana. Sasa Jambo Kubwa akasema, ngoja tuone kama utaweza kukwepa mashambulizi yangu kwa muda gani. Aliongea hivyo sasa akijipanga vizuri kuachia shambulizi kuntu zaidi. Katika macho ya Hamza, ngumi alizokuwa akirusha Jambo Kubwa zilikuwa za taratibu sana. Hamza alikuwa akijua asilimia kubwa wanajeshi ambao hawakuwa na haja ya kuingia vitani, lakini walikuwa na nguvu za nishati ya mbingu na ardhi. Kuna kitu muhimu wanakoswa. Hamza katika vita ambayo yeye alipitia ilikuwa ni hatari sana, na alipata kujifunza mengi zaidi katika hali ya kikatili ambayo ilimpatia uzoefu mkubwa. Yalikuwa ni mazingira ambayo kama angefanya kosa moja tu asingeweza kusimama mbele ya mtu kama Jambo Kubwa na kuanza kushambuliana naye. Kwa Jambo Kubwa, yeye maisha yake yote ilikuwa ni kwenye umakini wa kutumia nishati za mbingu na ardhi kuboresha mbinu zake za mashambulizi. Ila kwa mtu kama Hamza ilikuwa tofauti. Uwezo wake haukuwa tu umekomaa kutokana na mafunzo, lakini pia umekomazwa na ile hali ya kupigania kuishi. Yaani ukiachana na hivyo, Hamza pia hata baada ya kutulia aliwekeza muda wake mwingi kwenye kuuelewa mwili wake.
Hivyo likija swala la spidi, iwe ni kukamata ama kukwepa, alikuwa vizuri mno kiasi ambacho ni nje ya fikra za mpiganaji wa kawaida. Kipindi kile wakati akipigana na gwiji mwenzake Skardon, hakuruhusu Hamza kumsogelea karibu. Hiyo yote ni kwa sababu alikuwa akihofia spidi yake kubwa. Hivyo kukutana na mwanajeshi wa kawaida kama Jambo Kubwa haikuwa shida kwake kukwepa mashambulizi yake. Mwanzo mwisho Hamza hakutoa mikono yake mfukoni, na alikuwa na uwezo wa kurudi nyuma kwenda mbele na kukwepa mashambulizi yote kwa wepesi kabisa. Sasa Jambo Kubwa akasema, wewe mshenzi, hivi unachojua ni kukimbia tu? Unakwenda kuwafundisha vipi hao watoto kushiriki kwenye mchujo? Usiniambie unakwenda kufundisha namna ya kukwepa pekee. Basi Jambo Kubwa mara baada ya kuona zaidi ya mashambulizi yake 50 hakuna hata moja limemfikia Hamza, alijikuta akianza kukasirika zaidi na kufoka. Hamza alionekana kuwa kama vile alikuwa na hali ya mawazo, na aligeuza macho yake na kuangalia wale vijana ambao walionekana kumwangalia na dharau. Hamza akasema ya kwamba basi sawa, usije tu kuwa na kinyongo na mimi. Msikilizaji, kambi ya Ufunuo wa Moto ilikuwa na ushirikiano wa karibu zaidi na familia ya Wanyika, na kama Yulia atakwenda kuwa kiongozi hapo baadaye, na yeye anapaswa kuwa na ushirikiano nao mzuri. Hivyo hakutaka kupigana na kiongozi wa kambi hiyo na kumuumiza. Basi Jambo Kubwa akasema ya kwamba niwe na kinyongo, mimi Jambo Kubwa naheshimu watu wenye nguvu pekee. Kama wewe ni muoga muoga usitegemee heshima yangu. Aliongea Jambo Kubwa kwa nguvu, huku akiunganisha nishati yote ya mbingu na ardhi kutoka katika mwili wake na kuiuianisha na mazingira, na kisha alielekezea katika ngumi yake. Ilikuwa ni wazi alitaka kumshambulia Hamza na pigo la kummaliza. Lakini ila anamsogelea Hamza kutaka kumshambulia, alishangaa tu ametoweka mbele yake sehemu aliyokuwa amesimama. Mara baada ya kujitokeza, Hamza alikuwa amesindilia kiganja cha mkono wake katika tumbo la Jambo na kuonekana kama alikuwa akimsukuma kwa upole, lakini haikuwa hivyo. Mwili wa mzee Jambo ulikuwa ni kama mpira, kwani ulifyatuliwa na kwenda kutua mbali. Kila mtu aliweza kumuona Afande Jambo akipaishwa kwa zaidi ya mita 7 kutoka alipokuwa amesimama na kwenda kutua ardhini kama zigo. Ghafla tu watu wote waliokuwa ndani ya eneo hilo walibakia kimya. Afande Jambo ambaye alidondokea kwa staili ya kifo cha mende alishia kuangalia tu anga akiwa amebung'aa. Hakujua hata imekuwaje mpaka akapatiwa shambulizi la namna hiyo la kumfanya kupaa hewani na kuja kudondokea hapo. Kwa mara ya kwanza vijana ambao walikuwa wakimwangalia Hamza na muonekano wa kejeli walijikuta wakiwa na hali za kuchanganyikiwa katika nyuso zao, lakini kwa wakati mmoja kukiwa na hali ya heshima katika macho yao pia. Hamza akasema, kiongozi vipi, uko sawa? Sijatumia mbinu ya kukuumiza, nadhani sijakuumiza sana. Aliongea Hamza mara baada ya kusogea na kumpa ishara ya kumsaidia kusimama. Mwili wa Afande Jambo ulitingishika na pale pale haraka sana aliinuka kutoka chini. Alishia kushika tumbo lake na kujikuta jasho likianza kumtoka. Kwa mara nyingine alijikuta akimwangalia Hamza aliyekuwa mbele yake, kijana ambaye alikuwa na muonekano wa upole na wa kawaida sana. Ajikuta akishindwa kujizuia na kumeza mate mengi, akasema, wewe umewezaje kufanya hivi? Umetumia mafunzo aina gani haya? Mzee Jambo Kubwa kwa namna ambavyo alikuwa akimwangalia Hamza ni kama vile alikuwa ameona mzimu. Hamza upande wake alishia tu kutoa tabasamu la kizembe kama kawaida yake. Hamza akasema, unaulizia mbinu gani? Wala mimi sijatumia mbinu yoyote, mimi nimekukimbilia tu na kisha kukusukuma kidogo tu, sio kama unavyofikiria. Jambo Kubwa aliona haiwezekani. Alishia kusugua tumbo lake pekee huku akiwa na hali ya kushusha pumzi nyingi. Akasema, ndio maana Yuli amekupendekeza kuja kuwa mwalimu. Kweli mimi nikilaza kwa kutokumuelewa. Basi kutokea mbali Yulia aliyekuwa amesimama na Yasini alijikuta akishikwa na tabasamu zito mara baada ya kushuhudia tukio hilo, na aligeuza macho yake na kumwangalia Yasini kwa macho ya uchokozi. Yulia akasema, mdogo wangu Yasini, unaonaje mwalimu niliyemtafuta? Yasini kusikia swali hilo sura yake ilikunjamana, lakini ajitahidi kuonyesha tabasamu. Akasema, Sister Yuli, kwa mwalimu huyu uliyetuletea naamini familia yetu inakwenda kutoa angalau mtu mmoja atakayekidhi vigezo. Basi mzee Chenge alishia kuangalia wajukuu zake tu na kisha pale pale alitoa tabasamu la kizee na kusema kwamba nyinyi ni watoto wazuri sana. Naona muda wote mnafikiria zaidi kuhusu familia. Yule akasema, babu, hili ni swala la kawaida kabisa. Mzee Chenge akasema, safi, nadhani mpaka hapa hakuna pingamizi lolote. Basi baada ya Chenge kuongea hivyo, alitembea kuwasogelea wale wanafunzi akasema ya kwamba kuanzia leo na kuendelea mtakuwa chini ya mkufunzi mpya ambaye ni Mr. Hamza hapa. Mnapaswa kusikiliza maelekezo yake katika kipindi hiki cha miezi yote miwili ya mafunzo. Kama mkifanikiwa na kupita kwenye mchujo na hatimaye kuchaguliwa, mtailetea heshima familia yangu na kambi yenu kwa ujumla. Lakini vile vile kwenu pia hadhi yenu itabadilika rasmi. Ni matumaini yangu Nitafanya kazi kwa bidii. Vijana wale 10 waliitikia kwa nguvu na kisha walimwangalia Hamza kwa macho ya shauku. Mzee Chenge akasema, Hamza, unapanga kufanya nini baada ya hapa? Aliuliza hivyo Mzee Chenge akitaka kujua juu juu angalau namna Hamza atakavyotoa mafunzo hayo. Hamza upande wake aligeuka na kisha aliongea kwa sura iliyokuwa serious kabisa, akasema kifuatacho ni kula. Kila mmoja alionekana kushangazwa na kauli yake. Hamza akasema, tayari ni mchana sasa hivi, kwani mshakula? Watu waliokuwa ndani ya eneo hilo walijikuta wakishindwa kujizuia na kuangaliana. Sasa Mzee Chenge akasema, ni kweli kabisa, Mzee Jambo pia atakuwa na njaa kwa kazi kubwa aliyofanya. Hebu twendeni ukumbini kwanza kwa ajili ya chakula. Na msikilizaji, wakati huo huo jijini Dar es Salaam, makao makuu ya Dosam Group, katika ofisi ya mwenyekiti wa kampuni, Regina alionekana kusugua paji lake la uso kwa mawazo. Alikuwa amechukia kiasi cha kurushia makaratasi aliyokuwa ameshika mkononi kwenye sakafu. Hivi kwa nini hamuelewi kila ninachomaanisha? Yaani mnashindwa kujiongeza kwenye jambo dogo kama ile? Kwa ufanisi wenu wa namna, yaani mnadhani nina muda wa kuchezea? Yaani mnataka mimi niwafundishe namna kufanya kazi zenu moja baada nyingine kweli? Msikilizaji, wakati huo Regina anazungumza hivyo, mbele ya meza walikuwa wamesimama wasichana wanne waliokuwa ni masekretari. Walikuwa wakitetemeka mno huku wakiwa wameishia tu kuinamisha vichwa vyao chini, washindwa hata kupumua. Regina alitaka kuchagua msaidizi wake mwingine. Hivyo katika kuchagua, aliamua kwenda na wasichana wanne ambao walionekana kuwa werevu. Lakini Regina kabla ya kuwapitisha aliwapa kazi ya kupangilia taarifa kama jaribio. Lakini hakuna hata mmoja kati yao ambaye amekidhi vigezo katika majaribio hayo na kuwa msaidizi wake. Kipindi anamchagua Linda, alimpatia zoezi la namna hiyo hiyo na aliweza kulifanya kwa ufanisi wa hali ya juu sana. Hivyo mara baada ya kuona hao wameshindwa tena wote wanne, alishindwa kujizuia kukasirika. Mkurugenzi wa masekretari alikuwa amesimama pembeni muda wote. Alikuwa ni msaidizi wa babu yake Regina na alipanda cheo na kuwa kiongozi wa masekretari baada ya Regina kuchukua ofisi. Kwa hiyo akasema kwamba mkurugenzi, uwezo aliokuwa nao Linda ni wa juu mno. Kabla hata ya kujiunga na kampuni, msingi wake wa elimu ni mkubwa zaidi kuliko wa watu wa kawaida. Kwa hiyo itachukua muda kidogo mpaka kumwandaa msaidizi mwingine atakayekidhi vigezo na kufanya kazi na wewe. Hivyo mkurugenzi, naomba uelewe kwamba hawa pia wanapaswa kutengenezwa kwanza. Baada ya Reji kuambiwa hivyo, Regina alijikuta akifumba macho na kisha alivuta pumzi nyingi, na pale pale bila ya kuongea chochote alichukua koti lake na mkoba wake na kisha alisimama na kutoka nje ya ofisi. Sasa yule mama akauliza kwamba mkurugenzi, unaenda wapi? Regina akasema naenda kumtafuta Linda. Aliongea Regina kikauzu na kisha aliingia kwenye lifti. Msikilizaji, kama unanisikiliza sasa hivi na upo kazini, hakikisha ya kwamba kazi unazofanya hapo, hata siku ukija kuondoka kwa namna yote ile, ofisi bado iendelee kukuhitaji. Na wanasema ya kwamba siku zote Mungu anakupatia kitu chako kama ulikuwa kama ulikuwa na nidhamu na uliweza kukilinda kitu cha mtu mwingine. Yaani kama umeajiriwa saluni, sehemu ya kusuka, na unakuwa mwaminifu na unafanya kazi kwa bidii kwa sababu unajua umeajiriwa, unafanya kazi kwa bidii kwa sababu unajua ni kazi ya bosi. Ukimwomba Mungu akupatie saluni yako, ni vyepesi sana kupatiwa hilo lengo ama jambo ambalo unaliomba na mambo yakaenda vizuri. Kwa hiyo leo Linda anatafutwa na bosi wake tena baada ya Linda kuacha kazi. So dakika chache mbele Reji alionekana ndani ya mji wa Sinza katika moja ya jengo refu lililoenda hewani la apartment maarufu kama Remi Tower. Ni eneo ambalo lilikuwa na mazingira mazuri na barabara zake zilikuwa nzuri pia. Kifupi, usafiri haukuwa wa taabu. Regina alikuwa ameangalia anwani katika taarifa za Linda na ndio alifika hapo kwa mara ya kwanza. Aligundua pia kutoka makao makuu mpaka hapo ilikuwa ni karibu mno na ilimchukua dakika 10 tu. Hivyo kuona ndio maana ilikuwa ni rahisi kwa Linda kuwahi kila asubuhi kazini. Kwa kipato alichokuwa nacho Linda pamoja na uwezo wake wa kukopa, alikuwa na uwezo wa kuishi katika jengo hilo bila shida yoyote. Muda huo Regina alikumbuka Linda hakutokea kwenye familia ya kitajiri na hata wakati wa masomo yake alipewa msaada mkubwa na bibi yake, na katika kutaka kurudisha fadhila ndo akaja kufanya kazi ndani ya Dosam. Kwa mshahara aliokuwa akipata Linda, Regina alijua moja kwa moja ulikuwa ukiishia kwenye kusaidia ndugu zake, la sivyo asingekuwa anaendesha gari kama Vitz. Regina mara baada ya kutoka kwenye gari alisogelea kwenye dirisha la mlinzi na kujielezea kwa sekunde kadhaa na kisha akaruhusiwa kuingia ndani, huku walinzi wakimpa uchangamfu wa juu.
Ilionekana alimfahamu alikuwa ni bosi, pengine ni kutokana na gari aliyofika nayo hapo. Maana kuna wakati sehemu zingine ukienda ili mtu akujue kwa haraka ni namna pia ambavyo unaonekana. So mara baada ya kuingia ndani kabisa, alibonyeza lifti na kisha akaingia ndani na kubonyeza kitufe cha kumpeleka floor ya 19. Mara baada ya kutoka kwenye lifti, Linda alikuwa tayari nje akionekana kumsubiri. Linda ambaye alikuwa mwembamba tokea mwanzo, siku hiyo alionekana kunyong'onyea zaidi huku sura yake ikionekana kumpauka. Alikuwa amevalia dela na muonekano wake ulikuwa ni tofauti na vile anavyoonekana akiwa kazini. Basi sauti ya Linda kwa unyenyekevu kabisa ikasikia kwamba bosi, nimeshangazwa na ujio wako. Regina, kwanza muda huo Linda anaongea, hakuthubutu hata kumwangalia Regina machoni kabisa. Regina akasema, na maana unikaribisha hata ndani. Linda aliishia kushtuka kwa sekunde kadhaa na mara baada ya kusita alitingisha kichwa na kumkaribisha, akasema karibu sana. Sasa Regina mara baada ya kuingia ndani na kukagua mandhari ya hapo ndani, aligundua mapambo yake na samani ni kama ilikuwa ofisi yani. Kwa ufupi aliona chumbani kwake kulikuwa ni kwa kuvutia zaidi kuliko sebule ya Linda. Ilionekana alikuwa amechanganya maisha na kazi sehemu moja. Basi Linda akasema kwamba mkurugenzi, karibu juisi. Aliongea Linda kwa sasa akiwa ameshikilia glasi. Linda akasema kwamba samahani, sijakuuliza unapendelea nini, ila kwa sababu na aina hii ya kinywaji pekee na maji, naamini utapokea. Aliongea na Regina, aliangalia juisi hiyo na kugundua ilikuwa ni ya passion, ila alipokea. Akasema usijali, hebu kaa kwanza chini tuongee. Linda alishia kukaa chini huku akishikilia vidole vyake na kuvisugua kwa wasiwasi. Regina akauliza, unarudi lini kazini? Linda mara baada ya kusikia swali hilo alijikuta akitetemeka na pale pale aliinua uso wake na kumwangalia huku akiwa na muonekano wa kutegemea swali hilo. Mkurugenzi, bado unataka nirudi kazini? Ingawa umenisaliti lakini nipo tayari kukupatia nafasi nyingine. Isitoshe, hakuna hasara ambayo umenisababishia ama umeisababishia kampuni. Linda alijikuta akishangaa kwa sekunde na kisha alijikuta akitoa tabasamu lililojaa uchungu. Linda akasema ya kwamba mkurugenzi, kama nikisema sijakusaliti utaweza kuniamini kweli? Aliuliza na kumfanya Regina kukunja ndita akionekana kama hakuelewa swali. Sasa Linda akasema ya kwamba ukweli sikujua kama Karimu alikuwa na uhusiano na Hamisi, mtoto wa bosi wa Softel. Baadaye mara baada ya kuwaona pamoja ndio nilikuja kugundua walikuwa marafiki waliokutana klabu. Lakini sikujali sana kwa sababu niliamini mapenzi yetu yatakuwa hayana mwingiliano na masuala ya kazi. Lakini mara nyingi alionekana kuniuliza maswali kuhusu wewe na kampuni kwa ujumla. Ila nilikuwa nikimjibu juu tu. Tulikuwa na furaha pamoja mpaka siku ambayo ulisema kuna dili unalikamilisha Marekani na pia kuhusu kununua viwanja Kidete. Ndio Karimu alianza kubadilika, hakuonyesha kunijali na alianza kuniambia nisimsumbue. Na ndio nilikuja kugundua alikuwa na mimi kwa malengo na ameshatimia, hivyo hakuwa na haja na mimi tena. Bosi, unaweza usiliamini maneno yangu, lakini kila kilichotokea sikukusudia kukifanya kwa ajili ya kukusaliti wewe au kampuni. Nakiri tu nilikosea kutokuambia, ila ni bahati ulikuwa na uwezo wa kufikiria haraka na kuchukua tahadhari mapema na kutokuingia kwenye mtego wao. Regina kusikia hivyo alishia kuinua glasi yake na kisha kunywa juice kidogo. Akasema nadhani ushaiona taarifa tayari. Linda akasema ndio, kwa ukubwa hii kashfa nadhani Softel hawajawahi kudhania badala ya kunitumia mimi walikuwa kwenye mtego wako. Regina akasema unapaswa kunichukia mimi, ijapokuwa nilijua Karimu alikuwa akikudanganya, lakini bado tu nilikuangalia ukiangamia. Aliongea Regina kwa sauti hafifu. Na hiki ndicho ambacho Hamza alikuwa anamgombeza Regina. Kwa hiyo Linda alishia kukunja ngumi yake chini chini, na baada ya kuwa kimya kwa sekunde kadhaa hakujibu chochote, na badala yake alisimama na kuingia kwenye chumba chake, na mara baada ya kutoka alikuwa na barua kwenye mikono yake na kumkabidhi Regina. Regina akasema barua kujiuzuru ama? Regina aliweza kusoma maneno ya barua ile na kuishia kukunja tu sura. Regina akauliza kwamba yani unataka kujiuzuru kweli? Linda akasema ndio, nakushukuru sana mkurugenzi kwa kunivumilia kwa kipindi chote, lakini sijiamini tena wala sina vigezo vya kuendelea kufanya kazi ndani ya Dosam. Regina akauliza kwa nini? Hivi unadhani nakudanganya eh? Unahisi huwezi kurudi ama? Linda akajibu sio hivyo mkurugenzi. Najua usingejali sana kuhusu hili, lakini sababu ni mimi mwenyewe naogopa. Regina akauliza unaogopa nini?
Regina macho yake yalichanua huku akimwangalia Linda na macho ya shauku, na mara baada ya kumchunguza Linda alijikuta akigundua jambo. Regina akasema, unaniogopa mimi ama? Linda akasema, samahani sana mkurugenzi, siku zote umekuwa idol wangu na umekuwa sehemu ya malengo yangu na role model. Nimekuwa nikikuigizia siku zote na kujaribu kufikiria kama wewe na kuiga matendo yako na kila kitu kuhusu wewe. Ila baada ya kupitia hili nimekuja kugundua mimi ni msichana wa kawaida tu ambaye nimetokea mkoani kijijini na kuja mjini. Haitokuja kutokea nikawa mwanamke kama wewe. Nilikuwa nikiogopa kuumia, nilikuwa nikiogopa kusalitiwa na kutumika na kufeli. Ila kwa sasa najiona sina ujasiri tena wa kuendelea. Regina alijikuta akimwangalia Linda kwa muda mrefu kidogo. Tokea mfahamu Linda hajawahi kumuona katika hali ya udhaifu namna hiyo. Alionekana kama msichana wa kawaida ambaye hakuwa katika wadhifa wake wa katibu muitasi. Mara baada ya eneo hilo la sebule kuwa kimya kwa muda kidogo, Regina alishia kufungua mkoba wake na kutoa kitabu chake cha cheki na kuandika, na kisha alimwekea juu ya ile barua. Linda alijikuta akiangalia ile cheki na macho alichanua kwa mshangao. Regina akasema ya kwamba sina muda wa kupoteza kuanza kuelewa hisia zako, kwani sio mambo ambayo yapo ndani ya uwezo wangu. Nakupa machaguo mawili pekee. Kwanza ni kuchukua hiyo cheki ya bilioni 1. Ni shukrani kwangu tu na kwa kampuni kwa kujitoa kwako kwa miaka yote tuliokuwa pamoja. Pili, chukua barua yako na kisha rudi kazini, na nitafanya aliyopo ndani ya uwezo wangu kuhakikisha kwamba unatimiza ndoto zako. Aliongea hivyo Regina. Linda alimwangalia Regina bila hisia kwa dakika kadhaa, na kisha mara baada ya kuona Regina alikuwa serious na hakuwa kitania, pale pale alionekana kuwa katika hali ya mawazo isiyoelezeka mara moja. Regina hakuwa na haraka. Aliinua glasi ya juisi na kunywa kidogo huku akisubiria kuona Linda atafanya maamuzi gani. Sasa mara baada ya dakika 3 kupita, Linda alinyoosha mkono wake na kuchagua ile cheki. Kitendo kile kilimfanya Regina kuonyesha hali ya kushangazwa katika macho yake. Kwa mtazamo wa Regina, alijua kabisa Linda angekubali kurudi kazini na kuachana na cheki ya hela. Lakini Linda alienda kinyume na mtazamo wake na kuchagua hela. Ifahamike kwamba msikilizaji, malengo na namna ambavyo kampuni inakadiriwa kukua mbeleni na kwa faida ambayo mfanyakazi wa kawaida kama Linda kupata sio kiasi cha hela, yani kiasi cha hiyo bilioni 1. Linda akasema kwamba mkurugenzi, ndoto yangu kwa sasa ni kurudi mkoani na kufanya shughuli za kilimo. Nadhani hujawahi kufikiria kuhusu kitu nilichopenda, lakini nimetokea katika familia ya kimaskini na kitu pekee ambacho sisi watoto wa kimaskini tunaweza kufanya ni kutafuta hela kwa bidii zote bila kujali kama tunachofanya tunapenda au la. Lakini sasa hivi kwa hela hii nadhani ninaweza kukamilisha ndoto yangu ya utotoni ya kumiliki mashamba. Linda kidogo alionekana kuwa na wasiwasi kwa kuhofia pengine Regina anaweza kumuelewa vibaya. Linda akasema, mkurugenzi, usiwe na wasiwasi kabisa. Sitoenda kufanya kazi kwenye kampuni yoyote na sitotoa siri zozote zinazohusiana na kampuni ya Dosam kwa washindani wako wa kibiashara. Regina alijikuta akishindwa hata kujua kuendelea kuongea. Alikuja kugundua kwamba uhalisia wa maisha ni tofauti sana na vile ambavyo alikuwa akichukulia. Alijua watu walikuwa tofauti sana. Hivyo hivyo kwa ulimwengu wote ulikuwa ukitofautiana. Ingawa alikuwa ameishinda kampuni ya Softel na kuipelekea kuwa katika hali ya kufilisika, lakini hakuwa na furaha kabisa ya ushindi ambao alikuwa ameupata. Linda alishia kusimama na kisha aliinamisha kichwa chake chini kwa namna ya kuonyesha heshima. Linda akasema, mkurugenzi, asante sana kwa kunijali kwa muda wote tuliokuwa pamoja siku zote, na nimekuwa nikikumbuka fadhila ambazo familia ya kampuni na Madam Miriam alizonionyeshea, ila naomba niishie kulipa fadhila zangu hapa. Naamini utaifikisha Dosam Group bila msaada wangu na kuwa kampuni kubwa Afrika na dunia nzima. Regina akasema, kama hutaki kuendelea na kazi, nitaheshimu maamuzi yako. Aliongea Regina mara baada ya kuvuta pumzi, kisha akasema naondoka. Regina alichukua mkoba wake na kisha alitoka nje ya nyumba hiyo. Linda alimsindikiza mpaka kwenye lifti. Macho yake yalionekana kuwa mekundu wakati wa kumuona bosi wake akiondoka. Basi bwana, lifti ilikuwa imefika na Regina aliingia ndani. Lakini wakati ikitaka kujifunga, Regina alionekana kushindwa kujizuia na pale pale alizuia lifti ile isijifunge. Regina akasema kwamba Linda, nakuomba nikuulize kwa mara ya mwisho. Msikilizaji, Regina moyo wake ulikuwa katika hali sio ya kawaida kabisa. Linda akasema, mkurugenzi, samahani, ila nimekwisha fanya maamuzi. Regina akasema, sio kitu ninachotaka kuuliza. Nataka kujua ni kweli unaniogopa? Sio kama bosi ila kama mtu wa kawaida. Aliongea Regina, lakini Linda hakutoa jibu zaidi ya kuinamisha kichwa chake chini. Upande wa Regina alionekana kupata jibu alilohitaji.
Regina akasema nadhani nimepata jibu. Regina pale pale aliachia mkono na kuiacha lifti jifunge. Kisha akasema nakutakia mafanikio mema kwenye kilimo. Regina mara baada ya kutoka kwenye jengo hilo aliendesha gari kwa umbali mfupi na kisha aliegesha gari pembezoni mwa barabara. Alijikuta akihisi msongo wa mawazo na hali ya upweke kwenye moyo wake, na hali hiyo ilimfanya kukosa kabisa mudi ya kurudi kazini. Just imagine wewe ndio boss, umekaa na mfanyakazi wako labda 10 years na ni mwaminifu, na imekuja kutokea mistake ndogo tu ama swala dogo tu, anakuja kuacha kazi na umemshawishi sana arudi kazini, kwa sababu kupata mtu kama yeye kuendelea na kazi na uaminifu wa hali ya juu kama ambao anauonyesha inaweza kumtia mawazo sana boss, au inaweza kukutia mawazo sana wewe kumpata mtu mwingine kama yeye. Na hapa ndipo sasa msikilizaji utaelewa kwa nini Hamza alianza kumgombeza Regina kwa hiki kitendo ambacho alikuwa amekifanya. Kwa hiyo Regina alijikuta akiangaza macho yake kulia na kushoto, na aligundua kulikuwa na migahawa kadhaa ndani ya hilo eneo, lakini hakuwa na hamu ya kula chochote licha ya kuwa mchana tayari. Wakati sasa akijifikiria kula nini, alijikuta akiona duka la vyakula vitamu, na pale pale bila kusita alishuka na kusogelea duka lile, na kisha aliulizia kama donati zipo, na alipoambiwa zipo alinunua za kutosha pamoja na maji, na kisha arudi ndani ya gari. Baada ya kukalia usukani, aliendesha gari kwenda mbele, na tofauti ya kuelekea kazini kwake alinyosha moja kwa moja na kutokomea uelekeo wa Kimara. Basi masaa mawili kama na nusu hivi mbele, Regina alikuwa ndani ya kituo cha kulelea watoto yatima cha Friends of Orphans au Urafiki Morogoro. Wakati sasa anafika ndani ya kituo hicho, ilikuwa ni saa 9 kwenda 10 hivi, na kulingana na ratiba ya kituo, watoto wengi ulikuwa ndio muda wao wa kulala baada ya kutoka darasani. Regina alitumia kumbukumbu za wakati alipofika hapo na Hamza, na mara baada ya kuzunguka upande wa nyuma kama ilivyokuwa matarajio yake, aliweza kuona mtoto mdogo akiwa kwenye korido kwenye kona. Alikuwa akicheza na mdori tu pamoja na mpira. Sasa Regina akauliza kwamba Bando, kwa nini unacheza peke yako? Aliuliza Regina mara baada ya kumsogelea mtoto huyo kibonge ambaye alikuwa amevalia sweta la rangi nyekundu huku akiwa na nywele zilizosukwa mabutu. Mara baada ya kumuona ni Regina, alionekana kupepesa macho yake kwa kushangaa. Sasa Bando akasema kwamba kwa sababu hao watoto ni wajinga sana, wameminya mdoli wangu na kumharibu sura yake ya kirembona. Regina akasema utakuwa umezidi ukorofi, ndio maana wenzako hawataki kucheza na wewe. Bando akasema mimi sio mkorofi, Mama Wade nikasema mimi ni mtiifu. Aliongea Bando kwa hasira huku akivimbisha mashavu yake. Mara baada ya kuona msichana huyo mdogo kavimbisha mashavu, Regina aliishia kutabasamu tu na kisha alitoa box alilokuwa ameficha nyuma yake na kumuonyesha. Regina akasema unataka kula donut? Aliuliza Regina na kumfanya Bando macho yake kuchanua. Bando akasema, oh dada mzuri, umetuletea donut. Aliongea kwa tamaa kubwa sana. Regina kuona tamaa iliyokuwa imekithiri kwenye macho ya Bando, alitamani kucheka kwa kuona amekuwa cute zaidi na kuishia kunyoosha mkono wake na kumfinya shavu. Akamwambia okay, nifuate kimya kimya. Basi Regina alimchukua Bando na kwenda kukaa kwenye eneo la uwanja wa michezo kwenye kivuli, na mara baada ya kuweka tule box chini, Bando alitaka kupeleka mkono na kuchukua, ila Regina alimzuia akasema kwamba osha kwanza mikono yako. Aliongea hivyo na Bando alishia kutingisha mikono yake, na haraka haraka aliinuka na kukimbilia bomba la bustanini na kunawa mikono haraka haraka bila ya kujali alikuwa akijichafua na maji kwenye nguo zake. Regina mara baada ya kuona Bando hakuwa akijiosha bali kujipangusa, alisimama na kwenda kumsaidia kunawa mikono yake huku akimuelekeza. Sasa Bando akasema kwamba dada mrembo, wewe ni mtu mzuri sana. Aliongea Bando na alimfanya Regina amwangalie usoni. Alikuwa amesikia watu mbalimbali wakimsifia kwa kuwa mrembo, lakini ni wachache sana walimsifia kwa kuwa mtu mzuri. Regina alionekana kukaa kimya wakati akitafuna donut na kushushia na maji taratibu, huku akionekana kuwa katika hali ya mawazo. Licha ya kwamba Bando alikuwa mdogo, lakini kwa namna fulani ile hali ya upweke ilikuwa imepungua. Sasa Bando akauliza kwamba dada mzuri, kwa nini huna furaha? Aliuliza Bando na kumfanya Regina kushangaa, akasema oh, naonekana sina furaha. Aliuliza Regina, na Bando aliishia kutingisha tu kichwa huku akiwa amevimba mashavu kwa kutafuna. Regina akasema ya kwamba damu kubwa amefanya kosa na kufanya baadhi ya watu wazuri kuwa na huzuni, lakini sijui cha kufanya. Aliongea Regina. Sasa Bando akamjibu ya kwamba ni rahisi sana, unawaambia tu samahani. Yule bosi kila baada ya mfanyakazi wake anapofanya kosa anakasirika, na yule mfanyakazi anamwambia samahani, na yule bosi anamsamehe.
Mama Warden nikasema kama ukikosea na kukubali umekosea na kujirekebisha, hakuna atakaye kuchukia na utaendelea kuwa mtoto mzuri. Aliongea Bando mfululizo na kumfanya Regina kumwangalia kwa kushangaa. Regina akasema kwamba lakini dada ni mkubwa na haina maana kumwambia mtu mkubwa samahani. Bando akasema lakini dada mzuri, huyo mtu mkubwa akasema haina maana ulipomwambia. Ha? Mbona yule dada mwingine mkubwa alipoambiwa samahani alitabasamu na kumkumbatia yule kaka mkubwa? Regina kusikia kauli hiyo alijikuta akikosa neno la kuongea. Japokuwa Bando alionekana kuchanganya mada, lakini yeye mwenyewe alikuwa akijiuliza, je, akisema samahani ina maana kwa yule anayemwambia? Yani inamaanisha kwa yule anayemwambia, na atajuaje haina maana kama hajasema? Regina alijiuliza kama mtoto anajua hayo, kwa nini hayajui? Ukweli kama mtu mzima kutatua tatizo kwa namna nyepesi ni kumiliki makosa yake na kusema samahani, na pengine ingekuwa njia nyepesi zaidi ya kutatua tatizo kuliko kuzunguka. Regina alijikuta akiwaza. Alijua alikuwa amemkosea Linda kwa namna yake, na pengine angesema samahani ingekuwa rahisi zaidi ya kuliko hata kutoa hela. Pengine angekubali kurudi kwenye kampuni na kuendelea na kazi. Regina mara baada ya kuwaza alijikuta akijua kosa lipo wapi, na macho yake angalau yalichanua kwa uelewa mpya. Sasa Regina akasema kwamba Bando, kwa nini una akili sana? Bando akajibu, dada mzuri, mimi nina akili nyingi. Nina njia nyingine za kuonyesha namna ya kufanya watu wasikasirike. Regina akasema, oh, kumbe ni njia gani hizo? Na umezisikia wapi? Bando akasema, kwenye igizo la kwenye TV watu wanapeana mkono na wanacheka. Regina alijikuta akitamani kucheka namna ambavyo Bando alikuwa akiigiza huku akinyosha mkono. Licha ya hivyo, Regina aliona kukaa na Bando kumemuongezea kitu kipya, na pale pale alinyanyuka na kisha alimpatia boksi mpishi wa watoto kwa ajili ya kuwagawia watoto wengine wakati wa chakula, na kisha alielekea moja kwa moja katika ofisi ya Madam Warden. Madam Warden alikuwa amelala kwenye sofa wakati aliposikia mlango kugongwa, na mara baada ya kufungua na kumuona ni Regina, alishangaa kidogo maana hakutegemea kumuona hapo. Madam akasema, Regina, sijakutegemea kukuona huku saa hizi, kuna kilichotokea? Regina akasema, Madam, nimekuja kukuomba radhi kwa kupanga kuongea na waandishi bila kuongea na wewe kwanza. Nilipaswa kuwasiliana na wewe kabla ya kuchukua hatua. Basi Madam Warden mara baada ya kusikia kauli hiyo alijikuta akiganda kwa sekunde kadhaa, na kisha pale pale alitoa tabasamu la utu uzima akasema ya kwamba hey, yani umeniogopesha yani. Du, kumbe ni kwa ajili ya hili tu, ha? Usiwe na wasiwasi kabisa, naelewa. Isitoshe sio jambo baya ulilofanya, lina faida kwa kila upande, hata sikufikiria sana. Ila unaonekana umeingia kwenye mgogoro na Hamza juu ya hili swala, maana kwa ninavyomjua kama swala lolote likiwa halijamfurahisha na linahusiana na hiki kituo, kwake ni kama ni amemwagiwa mchanga usoni. Kama amekasirika usijali sana na kumlaumu. Kuna baadhi ya vitu kwenye masikio ya watu vinaweza kusikika vibaya, ila vina msaada mkubwa. Kwa hiyo sioni kama kuna haja ya kujali watu wazee kama sisi. Aliongea Madam Warden. Regina kwa mshangao akasema, Madam, ulishajua? Kwa wakati huo, yani muda huo kusikiliza maneno hayo, Regina aligundua kumbe Madam Warden alishajua tokea mwanzo nia yake ilikuwa ni nini. Ilikuwa ni kwamba mama huyo alijifanyisha kutokujua kinachoendelea tu. Regina alijikuta akishindwa kujizuia na kuhisi aibu zaidi. Akasema ya kwamba Madam Neema, kama ulikuwa ukijua kila kitu kutokea mwanzo, kwa nini bado ukaacha niendelee kukutumia? Kwa nini hujaongea chochote wala kujali? Aliongea Regina, na Madam Warden alisogelea chupa ya chai na kisha akamimina na kumpatia Regina kikombe na kuketi chini. Madam akasema kwamba Regina, unajua hili eneo baada ya wazungu kuondoka, kituo kilifungwa rasmi na kubakia tu kuwa majengo bila huduma yote. Wakati huo mimi na marehemu mume wangu tulikuwa wapishi pekee. Regina akasema, marehemu mume wako? Madam, mimi nijua wewe na mzee Hiza. Madam akasema, Hiza ni mume wangu wa pili. Na ninachotaka kusema ni kukupatia historia kwa ufupi tu namna kituo hiki kilifufuka baada ya kufungwa. Marehemu David na Hiza walikuwa marafiki na ndio watu wa kwanza kufungua hiki kituo. Lakini malengo yao haikuwa kwenye kusaidia watoto, bali kwenye kutengeneza faida kupitia watoto. Wakati naolewa na David, nilijua ni mtu mzuri kwa kutoa asilimia kubwa ya mshahara wake kwenye kuendesha kituo. Lakini kadri nilivyokuwa nikiishi naye, nilikuja kugundua alikuwa ni mtu ambaye alikuwa akiwekeza na sio kusaidia. Na hiyo ni mara baada ya kutokea kwa ugomvi mkubwa kati yake na Hiza, ambaye mpaka aliamua kujitenga. Licha ya kwamba alikuwa akijitengenezea faida, lakini bado tu watoto waliokuwa wakiishi hapa walikuwa wakipata malezi stahiki. Hivyo sikupata kuzingatia sana.
Baada ya kupata ujauzito wangu wa kwanza na kujifungua, maisha yaliendelea na David alikuwa akipokea msaada, anagawa nusu kwa ajili yetu na nusu kwa ajili ya kituo. Hali hii iliendelea mpaka pale mtoto wangu wa kwanza alipopoteza uhai na baadaye na David pia kushikwa na saratani ya koo na kufariki miaka miwili mbele. Mwanzoni niliridhika na kile alichofanya kutokana na maisha mazuri niliyokuwa nikiishi, lakini mara baada ya kufariki kwa mtoto wangu na kisha David, ndo nilikaa chini na kuona pengine ni matokeo ya kile tulichokuwa tukifanya, na kuanzia hapo niliamua kujitoa kwa ajili ya kusaidia watoto. Namshukuru Mungu, hiza pia irudi na kusaidiana pamoja, na miaka 5 mbele tukafunga ndoa. Japokuwa kulikuwa kuna changamoto za hapa na pale pamoja na wingi wa majukumu, lakini tulijitahidi kufikia mpaka siku ya leo. Sasa nachotaka kusema ni kwamba hakuna anayeweza ama anayeanza kwa moyo wa dhati. Mwanzoni nilimpenda David kwa sababu ya kujitoa kwake kwa watoto, lakini mara baada ya kugundua siri yake niliridhika tu na kumuunga mkono. Kwenye dunia hii hakuna mtu ambaye sio mchoyo na hakuna mtu ambaye hana matamanio binafsi. Kubwa zaidi ni kwamba angalau kupitia matamanio yako na wengine pia wanafaidika. Kama ningesema nipokee msaada kwa ajili ya watoto kwa kupima nani anatoa kwa dhati, sidhani kama ningefikia leo. Lakini vile vile kama kungekuwa na sheria ya kumzuia mtu kutotoa msaada kwa sababu hana nia ya dhati, sidhani maisha yangekuwa mepesi kwa baadhi ya watu. Muumini anaenda kanisani, anatoa sadaka ama fungu la 10, huku moyoni akimwambia Mungu wake kupitia sadaka anayotoa afanikiwe zaidi. Nadhani kuna utofauti. Lakini hata hivyo hupaswi kuishi maisha yako yote bila kutanguliza huruma. Kama unaishi tu siku zote kwa ajili ya faida, hupaswi kuishi kwa mtazamo huo. Maisha ni uwiano. Ukiwekeza nguvu zako zote upande mmoja, upande mwingine unakosa uwiano, na pale sasa kanuni ya asili ikija kusawazisha, kitakachobakia ni majuto, kujilaumu na mengineyo. Kuna muda nahisi pengine ningejitoa kwa dhati kwenye kusaidia watoto na sio kuwatumia kwa ajili ya faida. Mtoto wangu labda angekuwa hai mpaka leo. Pengine na David angekuwa hai. Madam, asante kwa kuniambia haya, lakini pia usiwe na huzuni juu ya yaliyopita. Naamini kuna faida kubwa zaidi ulizopata kutokana na kujitoa kwako kwa dhati. Isitoshe una familia kubwa hapa ambayo inayokujali. Upo sahihi, wapo watu kama Hamza. Ijapokuwa hajakaa sana hapa kituoni, lakini amekuwa kama mwanangu. Hivyo Regina, wewe rudi tu nyumbani na kaa naye chini na umwambie haina haja ya ugomvi kwa jambo dogo kama hili. Yaani bora hata ningekuwa na nafasi ya kukaa chini na kuongea naye, ila kanikimbia na sijui hata nikatokomea wapi huko. Aliongea Regina akiwa ameinamisha kichwa chake chini kwa uchungu. Msikilizaji, kumbukeni ya kwamba baada ya Hamza kuzinguana na Reji, Yulia ndo alimpigia simu na akataka wasafiri. Kwa hiyo li Hamza lilienda tu mlangoni likaaga, alikusubiri lijibiwa wala nini hilo, likasepa. So upande mwingine bwana Mzee Chenge aliongea kwa furaha sana. Akasema ya kwamba Hamza, maandalizi ya vyumba vya mazoezi pamoja na uwanja, kila kitu kipo tayari. Kwa hiyo baada ya hapo hakuna mtu atakusumbua kabisa. Tutakuachia hawa wanafunzi wako na tutakuachia wanafunzi wakae kwako, labda tu utuambie kama kuna jambo lolote unataka. Wewe jua tu sisi kama familia Wanyika tupo tayari kukupa ushirikiano kwa namna yote. Basi aliongea mzee Chenge tena akiwa na furaha sana akimwambia Hamza. Kwenye mkono wa kulia wa Hamza alikuwa ameshikilia paja la kuku, huku kushoto kwake akiwa ameshikilia bakuli la supu. Sasa Hamza akasema kwamba hatuhitaji chumba wala uwanja wa mazoezi, yale maeneo hayana msaada wote. Aliongea Hamza na kumfanya mzee huyo kushangaa kidogo. Sasa mzee akasema, sasa kama ni hivyo unataka kwenda kuwafundishia wapi? Aliongea mzee, na Hamza aliweka bakuli chini na kusimama huko bado akiwa ameshikilia paja la kuku na kuendelea kutafuna nyama. Hamza akasema, nyewe vijana, nina mipango mitatu kwa ajili yenu. Mnaweza kuchagua moja kati ya hiyo kwa yoyote yule. Mara baada ya vijana hao kusikia kauli hiyo, walionekana kushangaa na kujiuliza kumbe kuna kuchagua. Wote walijikuta kushikwa na shauku. Sasa kuna kijana mmoja ambaye ni mwanafunzi alisema kwamba Mr. Hamza, tafadhali iweke wazi. Katika mipango mitatu ya mafunzo imegawanyika katika sehemu tatu kila moja. Kati ya hizo sehemu zote za mwisho zinakwenda kuwa ngumu sana. Haijalishi itakuwa ni miili yenu au mioyo yenu. Kila kitu mnakwenda kuweka rehani. Kila mmoja alijikuta akishtuka. Walijikuta sasa wakijiuliza ni mafunzo gani ya kuweka maisha yao rehani. Bila kushindwa kujizuia, hali ya wasiwasi ilionekana katika macho yao kila mmoja. Sasa mzee Chenge akasema kwamba Hamza, hao wote ni sehemu ya vijana wetu wenye uwezo kwenye familia na kwa kambi kwa ujumla.
Kama watatoa kafara uhai wao, itakuwa hasara kubwa. Ndio maana nimewaambia wanakwenda kuchagua, sitaki kuwalazimisha. Basi kuna kijana mwingine akasema kwamba mkufunzi, kama tukiweza kupita mafunzo magumu, je, tutaweza kukidhi vigezo vya kuingia kitengoni? Sijaona washiriki wengine walivyo, hivyo ni ngumu kuambia chochote kwa 100%. Vinginevyo nitakuwa na wadanganya tu. Kitu pekee ambacho naweza kusema, ili mradi mtaweza kupita kwenye mpangilio wa mafunzo yangu, hata kama mshindwe kushinda kwenye mashindano, nina uhakika mtakuwa mmeonyesha kitu kipya na lazima wakuu wa kitengo watawakaribisha. Basi mzee Chenge na Yulia pale pale walielewa nia ya Hamza. Hata kama wasiposhinda na kuchaguliwa kutokuingia kwenye kikosi cha Sleeping Lions, lakini lazima watapata nafasi ya kujiunga na aidha usalama wa taifa au kitengo cha Malibu. Kwa sababu siku zote kitengo kama cha Malibu hawaangalii uwezo, wanaangalia pia idea mpya. Sasa Yasini akauliza ya kwamba Hamza, nimesikia una uhusiano wa karibu na mkuu wa majeshi na mshauri mkuu. Vipi, unataka kuwapitisha kupitia mlango wa nyuma nini? Kama kuna yote atakayeweza kupita mafunzo yangu, nipo tayari kumpigia simu mshauri mkuu na kumwambia atumie mlango wa nyuma kuwapitisha, na nina uhakika kitengo hakitowakataa. Mnachokwenda kuonyesha sio mafanikio, bali ni matarajio ya mafanikio makubwa baadaye. Mara baada ya kuongea hivyo, vijana wale walionekana kuguswa. Walijiambia kama watapita na Hamza kuwaombea kwa mshauri mkuu moja kwa moja, basi hadhi zao zitabadilika wakiwa ndani ya kitengo. Kama haupo tayari kuweka uhai wako rehani, basi haina haja ya kuanza hatua ya pili. Hata hivyo, ukiingia unaweza usipoteze uhai wako, lakini bado ni hatua ngumu sana ambayo majeraha madogo madogo hayakwepeki. Ila ukifanikiwa kuvumilia mpaka mwisho, utakuwa umepiga hatua kubwa sana. Basi kijana mmoja akauliza kwamba na hakika baada ya hatua hiyo kupita, inayofuata itakuwa rahisi, si ndio? Upo sahihi. Baada ya hatua ngumu inakuja hatua nyepesi, na kila kitu kitakuwa juu yako. Kama unataka kulala, lala. Kama unataka kula, kula. Itakuwa ni hatua ya utashi binafsi.
Oh, lakini mwalimu, bado hujatuambia ni nini tunachagua zaidi ya kututajia tu wepesi na ugumu wake.
Mdogo wangu, ukiingia kwenye uwanja wa mashindano, unachagua nguvu ya adui yako aliyokuwa nayo. Unajua nini kitatokea? Uchaguzi muhimu zaidi kwenye maisha ni ule ambao matokeo yake hayajulikani. Kama huna ujasiri wa kuchagua, basi hustahili kuwa mwanajeshi na unapaswa kwenda kuishi na familia yako. Hivyo kama wewe ni jasiri, unaweza kusema nachagua moja au mbili au tatu.
Naam, sasa bwana mmoja kati ya lile kundi aliyekuwa na macho yaliyosinyaa lakini yaliyojaa ujasiri akasema kwamba Master Hamza, mimi nitachagua namba 1. Yule mwingine ambaye aliuliza swali aliishia kubakia kimya pekee. Ilionekana dhahiri kwamba Hamza hakuwa na mpango wa kutaja ni machaguo gani mtu anapaswa kuchagua, bali alitoa muhtasari tu wa kila chaguo itakavyokuwa. Hivyo ilikuwa ni kubahatisha tu ni chaguo gani unataka kuchagua. Sasa Hamza alimwangalia kwa namna ya kumchunguza ule bwana ambaye alisema atachagua chaguo namba 1, na aligundua alikuwa na mwili mwembamba mno, lakini mwenye kimo kirefu cha makadirio ya mita kama 1.7.
Unaitwa nani?
Naitwa Tambwe Wanyika,
aliongea kakamavu na kumfanya Hamza kutoa tabasamu kwa namna bwana huyo alivyokuwa amejawa na morali.
Sasa Yasini akasema ya kwamba Tambwe, hauruhusiwi kuchagua chaguo la namba 1. Siwezi kukuruhusu kuweka uhai wako rehani.
Tambwe alionekana kukunja sura.
Muda ule ndio Hamza aligundua bwana huyo alikuwa ni sehemu ya ukoo wa Wanyika, hivyo moja kwa moja alikuwa ndugu yake na Yasini. Sasa yule akasema ya kwamba Yasini, ni mara chache sana mdogo wako kuwa na ujasiri wa namna hiyo. Nadhani tofauti na kumkatisha tamaa, unapaswa kumpa support. Yasini akasema sio mdogo wako, ndio maana hujali. Hamza pale pale alikuja kugundua Yasini na Tambwe ni wa baba mmoja na mama mmoja. Hivyo kwa Yulia alimchukulia Tambwe kama adui pia. Hamza aliona ingawa Yasini alionekana kuwa mtu mwenye mipango mingi ya hila, lakini tabia yake haikuwa mbaya, kwani bado alionyesha kumjali mdogo wake. Sasa jamaa akasema, bro, we niache mimi nichague kwa uhuru, na mimi nataka kuwa fahari ya familia kama ilivyo kwa Sister Yulia. Yasini akasema, basi chagua, atachagua namba 2. Hata kama utatumia nguvu kubwa, siwezi kukuona ukiweka rehani uhai wako. Vinginevyo mama na baba wakisikia chaguzi uliochagua, unadhani utakuwa na wasiwasi kwa namna gani? Vipi kama ukipoteza maisha wakati wa mafunzo?
Mzee Chenge akasema, kaeni kimya, kaeni kimya.
Basi Yasini na mdogo wake walishia kumwangalia huyo mzee,
Na kisha walikaa chini na kutokuongea neno lingine. Basi mzee akasema, Yasini, japokuwa Tambwe ni mdogo wako, lakini ni sehemu ya familia ya Wanyika. Tayari ni mtu mzima na anajua nini kizuri na kibaya kikiwaje kwake. Katika miaka 5 iliyopita hakuna mwanaukoo wetu mmoja ambaye tulimuingiza kitengoni. Hii tayari ishakuwa aibu ya familia. Hivyo unapaswa kufurahia kuona angalau Tambwe amefanya maamuzi magumu na kwenda na chaguo la kwanza. Ukiweka hisia mbele kwenye mambo ya msingi, unakuwa ni kama aibu kwa familia. Basi Yasini sura ilikuwa imetuna, lakini alishia kutingisha kichwa kumkubalia babu yake. Kiongozi wa kambi ya Ufunuo wa Moto ambaye ni Afande Jambo Kubwa alisema ya kwamba Tambwe amekuwa na juhudi na ni mtu jasiri sana tokea akiwa mdogo. Kwa umakini wake naamini atafuzu mafunzo bila shida yote. Basi Hamza aliambiwa kwamba Master Hamza, sisi pia tunataka kuchagua chaguo namba 1. Alikuwa ni mwanamke na mwanaume walisimama kakamavu na kuongea kwamba na sisi pia tunataka kuchagua chaguo namba 1. Mwanaume alikuwa na mwili uliojazia huku akiwa na chunusi nyingi usoni. Upande wa mwanamke, licha sura yake kuwa ya kawaida, lakini alikuwa amejaliwa ngozi laini na umbo matata. Hakuwa mrembo bali alikuwa akivutia kuangalia. Sasa muda wa kila mtu kufanya maamuzi ni mpaka jioni. Ikifika muda huo, kila mtu anapaswa kuwa na jibu anakwenda na uchaguzi namba ngapi. Basi Hamza mara baada ya kuambia hivyo, alitembea na kurudi kwenye kiti chake na kuendelea kumalizia supu yake, na kisha alisimama kutaka kuondoka. Mzee Chenga akasema, Hamza unaenda wapi? Jana nilikuwa ndio najiandaa kwa ajili ya kulala, lakini Yulia akanikurupusha na kuja mpaka huku. Kwa hiyo sijalala kabisa, hivyo nataka kwenda kulala. Baby Yulia, unaonaje ukinipeleka nikalale unakolala? Aliongea Hamza. Sasa Baby Yulia, kila mmoja alimwangalia Yulia na muonekano wa ajabu. Ilikuwa ni afadhali Yulia hakuwa na utofauti kwenye macho yake, lakini hata hivyo aliona ajabu kidogo, ila hakuona aibu. Yulia akasema sawa, nitakupeleka. Yulia pia alikuwa amemaliza kula muda mrefu, hivyo alisimama na kutoka ndani ya eneo hilo, na Hamza baada ya kuaga waliondoka pamoja. Sasa mzee Chenge aliulizwa ya kwamba kwa nini anapenda kula na kulala sana huyu, eh? Mzee, huyu Hamza ijapokuwa uwezo anao, ila unadhani ni vizuri kumwacha kuwa mkufunzi? Mzee Chenge akajibu ya kwamba sina mashaka naye, hakuna mashaka kabisa kuhusu uwezo wake. Basi ndani ya chumba cha Yulia, ingawa nyumba hizo zilikuwa zimechakaa kwa nje, lakini kwa ndani kulikuwa kumepambwa na mapambo ya kuvutia mno, tena ya kisasa. Hamza mara baada ya kuoga alibadilisha mavazi na kuvaa aliyopewa na Yulia, na kisha alipanga kujirushia kwenye kitanda cha 6 kwa 6 ambacho kilikuwa kimetandikwa na shuka la maua maua. Yulia yeye alikuwa amepunguza nguo na kumwacha na nyepesi tu, na alikuwa amekaa kwenye sofa akiangalia TV. Mara baada ya kuona Hamza anataka kulala, aligeuka na kumwangalia akasema ya kwamba vipi, unaonaje, wanaweza kweli kuwa na uwezo ndani ya miezi miwili? Yulia bado alionekana kuwa na wasiwasi. Alionekana alikuwa na matarajio makubwa. Aliamini mafanikio ya mafunzo hayo yanaweza kumweka katika nafasi nzuri ya kupewa cheo cha uongozi wa familia. Si nishakwambia haina maana kuwakadiria kwa sasa. Unamaanisha nini? Watoto wengi wa matajiri wana tatizo la aina moja. Licha ya kwamba wana mafunzo ya nishati za mbingu na ardhi na wanajua mbinu kadhaa za mapigano, lakini miili yao ni dhaifu na uelewa wao wa kivita ni mdogo mno. Hakuna maana ya kupandisha uwezo wao ndani ya miezi miwili, labda tu kama itokee kwenye wenye uelewa wa haraka, ila hata kama ni wafundishe hawezi kupanda kwa hatua kubwa. Jambo muhimu kwa sasa ambalo wanakwenda kujifunza ni jinsi tu ya kutumia uwezo wao hata kama ni kidogo. Yanamaanisha kwamba ni tunapaswa kuwaacha kwanza miili yao ikomae ama? Hiyo ni sehemu tu ya mafunzo. Isitoshe kuna vitu vingi sana watapaswa kujua kuhusu ni maendeleo gani watafikia au ni kwa kiasi gani wataelewa. Hilo litakuwa ni juu yao. Mimi kitu pekee nitakachoweza kuwapatia ni mbinu tu za kupandisha madaraja yao tu. Haya basi wewe lala, mimi ngojea nioge kwanza, nina usingizi pia. Aliongea mwanamke huyo huku sasa akijivuta na kutoa miayo. Sasa ile tu ananyanyuka kutaka kuelekea bafuni, Hamza alimshika kwa nyuma. Yule akasema, unataka kufanya nini bwana? Hamza mikono yake ilikuwa imeshika maembe huku sasa akipitisha pua zake kwenye shingo. Yule alishindwa kujizuia na kutoa mguno tu akasema, hebu acha basi bwana, si umesema unataka kulala ama? Nilikuwa nikipanga kulala ndio, ila nani kakwambia unisemeshe na kuifanya sauti yako kunisisimua? Aliongea Hamza katika sikio la Yulia huku akimwemea pumzi ya moto.
Baby Yulia, halafu nimekuja gundua unapendeza zaidi ukiwa na mavazi kuliko ukiwa huna mavazi. Huu mwili wako sijui umeumbwaje. Licha ya ukinzani wa natakastaki wa Yulia, Hamza aliishia kumuinua na kumtupia tu kwa bed. Yulia alikuja gundua tu kwamba nguo yake ya ndani tayari ilikuwa imeshatolewa muda mrefu tu na kubakia empty. Na alijikuta akipeleka mkono kujaribu kuziba huku sasa akiwa na hasira na aibu kwa wakati mmoja. Yulia akasema, bwana usinisogelee bwana, mimi siwezi kwa leo. Hamza akasema, upo kwenye siku zako nini? Mbona huonyeshi? Yulia akasema, hakuna harufu unayohisi ama? Hamza alijikuta akiruhusu pua zake kunasa harufu. Ingawa ni kweli alihisi harufu hiyo mwanzo, lakini hakujali sana. Ila muda huo alielewa harufu hiyo haikuwa ya kawaida. Hamza alijikuta akishindwa kujizuia na kuanza kutafuta chanzo cha harufu hiyo. Ah, we bwana, hebu acha bwana kunusa bwana, aliongea Yulia huku sasa akijaribu kumsukuma Hamza kichwa chake na mkono. Hamza akasema, hii harufu ni kali kidogo. Yulia, unaumwa ama? Aliuliza Hamza, na Yulia aliishia kutingisha kichwa chake huku akijisikia vibaya. Akasema, sijui hata kinachoendelea. Juzi tu yani vilianza kuwasha, kwa hiyo sijawahi kuhisi hivi kwenye maisha yangu. Ni mambo ya kawaida tu hayo, labda umepata maambukizi. Kwani si unaye daktari binafsi, hujamwambia akakwambia shida nini? Aliongea Hamza. Kwa mtu kama Yulia, pamoja na hadhi ya familia yake, kuwa na daktari binafsi ni swala la kawaida kabisa. Sasa Yulia akasema kwamba mimi sikumwambia, hii hali inashangaza, yani najisikia vibaya hata kuiongelea, ila naamini baada ya siku chache nitakuwa sawa. Hamza baada ya kusikia kauli hiyo hakujua acheke ama alie. Aliona yani hata Yulia alikuwa na aibu ya kumtafuta daktari kwa ajili ya tiba. Unatakiwa kufanyiwa vipimo ili ijulikane nini kinakusumbua. Wewe ni msomi, huwezi kuendelea kuishi na ugonjwa. Na vyovyote vile bwana, mimi sitaongea na daktari. Halafu huna haja ya kujali sana, wewe vumilia tu kwa muda nipone. Yulia alikuwa na wasiwasi. Alikuwa na harufu inamtoka na kisha ikanuswa na mpenzi wake. Alichukia mno aliyo. Sasa ule muda wakati akitaka kwenda bafuni, Hamza alimshika mkono akamwambia, kama hutaki daktari wenu kukuchunguza, basi mimi nitakupeleka hospitali ya karibu ukafanyiwe vipimo. Ukiumwa unapaswa kwenda hospitalini, mimi siwezi kuangalia tu unaufanyia mwili wako hivi. Hivi kwa nini unajali sana? Mimi niko sawa, nimesema bwana, kama unahitaji sana, yani unauhitaji sana na mwanamke, tafuta msafi. Aliongea Yulia, na Hamza alishia kumzodoa kwenye paji lake la uso kama kumshikisha adabu. Sio swala la uhitaji, ijapokuwa najua ni ngumu kwako kuelewa hisia za kimapenzi, lakini napaswa kukuambia kama mpenzi wangu kwamba ukiumwa lazima nikupeleke ukaonane na daktari na kuhakikisha unapona. Ni wajibu wangu, nadhani unaelewa. Yulia alijikuta akishangaa. Aliishia tu kumwangalia mwanaume huyo na muonekano usioelezeka. Baadaye Hamza naye alitulia tu kumtazama usoni. Anyway, potezea tu kama hunielewe, ila tunaondoka sasa hivi. Ngoja nikaombe gari, wewe aga tu kama tunatoka kwenda kutembea ili wasijue kama tunaenda hospitalini. Aliongea Hamza, na midomo ya Yulia ilicheza kama vile yani alikuwa akitabasamu. Hata mudi yake ilibadilika pia, huku akiishia kutoa sauti ya kuitikia. Wawili hao walifanikiwa kuingia kwenye gari na kutoka eneo hilo na moja kwa moja wakaenda mjini kwenye hospitali ya kawaida tu. Yulia kwenye maisha yake yote hakuwahi kwenda kwenye hospitali ya kawaida. Hata jinsi ya kulipia hakuwa akijua. Hamza upande wake alikuwa mzoefu, maana alishawahi kupeleka watoto hospitalini kule Morogoro. Mara baada ya kwenda kuonana na daktari, Yulia alipewa dawa na tayari ilikuwa ni jioni. Baby, unaonaje sasa? Hili sio swala la kutia aibu. Ni kawaida kupata magonjwa aina hii kama mwanamke. Baada ya wiki ya kutumia dawa utakuwa umepona. Kwa hiyo hautonigusa kwa hizo siku, si ndio? Unaniona mimi na kiu sana, si ndio? Yaani unaumwa halafu bado nitake. Kuwa na amani bwana. Ila kama umezidiwa, zipo njia nyingi sana za kutatua tatizo lako. Hamza mara baada ya kusikia kauli hiyo, mwili wake ulitetema huku akishindwa kujizuia ni kitu gani Yulia anataka kumaanisha. Kweli nadhani itakuwa ni njia nzuri zaidi. Muone huko na tamaa zako. Mimi nilikuwa nakutania bwana. Hamza alishia kusikitika tu huku akijiambia ngoja nikuache kwa sababu unaumwa, ila ukipona na kuanzishia dozi nyingine. Basi turudi sasa, mimi nadhani watakuwa wanakusubiria ili kujua ratiba ya mafunzo, aliongea Yulia. Basi pale pale wawili hao walitoka mjini na kurudi moja kwa moja nyumbani, na giza lilikuwa lishaingia tayari, na ndani ya eneo hilo ni mataa tu yaliyokuwa yakimulika kwa kupendezesha mazingira. Mara baada ya kuingia kwenye ukumbi wa chakula, vyakula vilikuwa vimeandaliwa vya kutosha na harufu yake tu ilikuwa ikitamanisha.
Hamza mara baada ya kuangalia mpangilio wa siti aligundua zilikuwa tofauti na mchana. Inaonekana huu mpangilio wenu wa viti unaendana na machaguo yenu, si ndio? Aliuliza Hamza, na kundi lile la vijana waliishia kutingisha vichwa vyao tu. Baada ya majadiliano mchana wote, hatimaye walikuwa wamefikia kwenye makubaliano. Tambwe aliungana na Salome na Mdoe, huku wanafamilia wengine wa ukoo huo wakichagua machaguo ambayo hayakuweka uhai wao hatarini. Hata hivyo, Hamza alielewa kwao hata kama wakifeli bado maisha yao yangekuwa ya juu tu kutokana na familia zao kuwa na utajiri. Kwa hiyo kukawa kuna mgawanyiko wa makundi mawili. 7 walichagua chaguo la pili, huku watatu wakichagua chaguo la kwanza. Mzee Chenge akasema kwamba Hamza, hawa wameshafanya maamuzi tayari, tunakusubiria wewe kujua namna gani wanakwenda kwanza. Kuhusu masuala ya mafunzo nitawaeleza wao wenyewe, vinginevyo itakuwa ni kuelezea mara mbili mbili na itanichosha sana. Tuleni kwanza na kisha tutaondoka hapa. Basi jambo kubwa kwa shauku sana akasema tuondoke, ina maana mafunzo hayatakuwa hapa hapa. Kwa nini una wasiwasi sana? Kama huniamini hiyo ni juu yako bwana, anaongea Hamza aliyekosa uvumilivu. Sasa mzee Chenge alicheka akasema, Hamza usiwe na hasira bwana, tunajaribu tu kuuliza. Anyway, nitaenda nao hadi Dar es Salaam. Baada ya kufika nitawapa maelekezo ya wapi pa kwenda na nini cha kufanya. Chakula kinapoa, haya kila mtu aanze kula bwana. Tunaondoka sasa hivi. Baada ya Hamza kuzungumza hivyo, kila mmoja alionekana kumwangalia mwenzake. Ingawa alikuwa akimkubali Hamza na uwezo wake, lakini bado alikuwa na wasiwasi na mbinu zake za mafunzo. Yulia alijua angekaa hapo kijijini kwa muda na Hamza, ila angejuaje Hamza alikuwa na ya kwake kichwani? Na sasa safari ya kurudi Dar na ndege yake inakwenda kuanza tena na watu zaidi ya 10 ndani yake. Hamza mara baada ya kurudi Dar alipitisha usingizi hotelini kwa Yulia mpaka kulivyokucha. Sasa baada ya kupata kifungua kinywa asubuhi, aliwakusanya vijana wote kwenye chumba kimoja na alianza kuwapatia maelekezo. Yalikuwa ni maelekezo yale yale ambayo aliwaelekeza vijana wa Dina. Mara baada ya kujihakikishia vijana hao kila mmoja ameelewa maelezo yake, alitingisha kichwa kuridhika huku akiwa na tabasamu. Mpaka hapa nishamaliza kuwafundisha kila kitu nilichotaka kuwafundisha. Vijana wale walijikuta wakiangaliana kwa mshangao na kuhisi mbona kama ni kichekesho. Sasa kuna jamaa mmoja akauliza, Master Hamza, tunakuheshimu sana kwa yani kama mwalimu, lakini vipi kuhusu mpango mzima wa mafunzo? Tunachojifunza pekee ni mbinu hii ya mazoezi kama tunacheza ngoma? Ndio, ijapokuwa mbinu hii inawashangaza na imewachosha kwa kujaribu mara moja, bado tu mnadhani haiwezi kuwa bora. Hamza aliwaambia wafuate maelekezo yake tu na waache wasiwasi, na kisha pale pale alimgeukia Yulia. Vipi, maandalizi tayari? Ndege tayari zimeshaandaliwa, lakini unadhani ni njia, yani hii njia ni sahihi ama? Usiwe na wasiwasi bwana, maandalizi yashafanyika tayari, wao ni swala la kwenda tu. Basi vijana wale mara baada ya kusikia maneno ya Hamza walionekana kushangaa. Katika miezi miwili yote mtaenda sehemu mbili tofauti. Kama kuna mtu ana hofu na anataka kuacha mafunzo aongee sasa hivi. Mkishatoka hapa na kwenda huko, hakuna kurudi nyuma tena. Mkufunzi, ni sehemu gani hiyo? Unaonaje ukituambia kwa kifupi tu? Nadhani nilishaeleza tokea mwanzo. Sehemu ya kwanza, hatari ya kupoteza uhai ni kubwa, na nyingine ni sehemu ya mateso sana. Kama mnataka kubadilisha na kuchagua chaguo la tatu rahisi zaidi, mweza kufanya hivyo. Basi mwisho wa siku vijana hao hakuna aliyetaka kubadilisha mawazo. Ingawa bado hawakuridhika na maelekezo ya Hamza, waliona ngoja tu wakakomae na lolote takalokuwa mbele yao. Mara baada ya kufika kwenye kiwanja cha ndege, kulikuwa na ndege mbili tofauti ambazo zilikuwa zimeandaliwa na Yulia. Wale watatu, yani Tambwe, Mdoe na mrembo Salome, walipangiwa ya kwao na wale wengine walipangiwa ya kwao. Kabla ya kuingia kwenye ndege na kuanza safari, Hamza alikuwa na machache ya kuongea. Kumbukeni, mniamini ama msiniamini, ila njia nyepesi ya kupandisha uwezo wenu ni kuzingatia kila kitu nilichoelekeza. Otherwise, I wish you all good luck. Wakiwa katika hali ya wasiwasi, vijana hao wote 10 waliingia katika ndege na moja baada ya nyingine iliondoka katika eneo hilo. Mara baada ya ndege zote kutoweka angani, Yulia aliishia kushusha macho yake chini Huku akitingisha kichwa chake akiwa hana usemi. Najua nimekualika kuja kuwa mkufunzi na ulivyokubali mimi nilijua unakwenda kuwafundisha we mwenyewe. Badala yake unawapeleka nje ya nchi. Ewe ni wewe kweli, wewe unachojua ni uvivu tu. Bibi Yulia, huku ni kunisingizia sasa. Unapaswa kuelewa tofauti ya nguvu kati yangu na wao ni kubwa mno. Nachoweza kuwafundisha mimi kama mimi hakiwatoshi. Kitu pekee nachoweza kuwasaidia ni kuwaonyesha wapi ni dhaifu na wanapaswa kufanya nini kushinda udhaifu wao. Kuhusu kuwa na uwezo wa kupiga hatua sehemu niliyowapeleka, nina uhakika itawasaidia sana. Kwa hiyo mwapeleka Urusi au Ukraine wakashiriki vita ama? Maana kwa ninavyojua vita kule inaendelea, huwezi jua, ila kwa vyote vile najua watarudi wakiwa hai. Isitoshe tayari wapo watu ambao wanawapatia ulinzi. Aliongea Hamza. Alikuwa ameshawasiliana na Eizo kutuma baadhi ya masenari wa Barhams ili kuhakikisha usalama wao na mambo mengine mengine tu, na hiyo ni kwa wale saba pekee wa chaguo la pili. Sawa, mimi kuhusu hili nakuamini, lakini vipi kuhusu Tambo na wenzake sasa? Wanaenda kuzimu au mbona yani sijawahi kusikia jina la sehemu uliotaja? Hamza mara baada ya kusikia kauli hiyo ya Yulia alijikuta akicheka. Maana alisikika kiajabu sana kwake pamoja na eneo ambalo wameenda na namna anavyojua. Sasa unacheka nini sasa? Hamna tu, ila wameenda sehemu nzuri sana. Kuna watu tayari ushawaandaa kuwapokea huko ama? Sio swala la watu kuwapokea. Ninachoweza kusema ni sehemu ya moja ya rafiki yangu. Yulia licha ya kusikia kila kitu, ila maneno ya Hamza yalikuwa ya juujuu tu na alijua pengine sio salama kuongea. Hivyo hakuendelea kuuliza na badala yake aliamua kubadili mada. Kwa hiyo unataka kwenda wapi sasa baada ya hapa? Naenda nyumbani, tayari ni weekend hii na nimemiss sana mke wangu. Yulia mara baada ya kusikia kauli hiyo, macho yake yalipoa ghafla. Kama ni hivyo basi unaweza kwenda. Bibi Yulia, usiniambie bado unataka niendelee kuwa na wewe. Wasiwasi wako tu, mimi na kazi nyingi za kufanya. Sipo free kiasi hicho. Hamza aliishia kupotezea maneno yake na kisha alinamisha mdomo wake na kumkisi kwenye shingo na shavuni na kumwachia. Anyway, kuwa mwanamke mtiifu na hakikisha unameza dawa zote. Nitakuja kuangalia maendeleo yako baada ya siku chache. Yulia mara baada ya kusikia kauli hiyo alijikuta sura ikimuiva. Alijiuliza huyu muhuni anakuja kuangalia nini? Hamza mara baada ya kumalizana Yulia, pale pale alianza safari ya kurudi nyumbani. Mara baada ya kufika nyumbani ulikuwa ni muda wa mchana, na kwa bahati nzuri Reji alikuwa nyumbani na alikuwa pamoja na shangazi pamoja na Lamla wakipata lunch. Mara baada ya shangazi kumuona Hamza amerudi, alionekana kushangaa. Shangazi akasema, "Oh Hamza, mbona hukusema utarudi mapema? Ngoja basi nikakuandalia na wewe chakula maana hatujakuhesabu." Regina upande wake alimwangalia Hamza pekee na muonekano usioelezeka, na alishia kuongea chini chini tu. Nimerudi. Hamza mara baada ya kusikia sauti hiyo ya upole kutoka kwa Reji, alihisi ajabu. Ndio, nimerudi. Shangazi kuona Reji alikuwa na sura ya ukaribisho kwa mume wake, alishia kuwa na furaha moyoni na haraka haraka alisimama haraka haraka akisema anakwenda kumwandalia Hamza chakula, lakini Reji alimzuia. Shangazi, ngoja mimi nitaenda, naweza kuandaa hicho chakula vizuri tu. Shangazi alionekana kusita kidogo, ila alionekana kusoma jambo, akasema basi sawa, unaweza kwenda kuandaa. Muda huo Lamla alitaka kwenda jikoni kusaidia, lakini alipewa ishara na shangazi kutuliza mshono, na alionekana kuelewa vizuri na kuishia kutabasamu tu, kisha akakaa kimya. Hamza, yani naweza nikasema wewe ndio mtu pekee unayeweza kumfanya Regina kuingia jikoni. Angalia alivyo serious kutaka kukufurahisha. Hamza mwenyewe alikuwa kwenye mshangao na alijiuliza imekuwaje Reji amebadilika ghafla tu katika siku moja au mbili ambazo hawajaonana. Sio kama lilikuwa swala baya, lakini pale mtu ukimzoea hivi na mara yani akabadilika inakupa mashaka moyoni, na ndio hisia alizokuwa nazo Hamza. Hamza anaweza akahisi ameenda kuwekewa sumu ya panya. So mke wake alikuwa jikoni na Hamza ambaye alipewa chakula cha kwanza nacho hakukiona kitamu hata kidogo. Ile baada ya kutulia dakika kadhaa, ghafla tu walisikia kilio kutoka jikoni. Hamza ndio wa kwanza kurupuka na ila anakimbilia jikoni alikuta Reji ambaye alikuwa akikatakata mboga amejikata kidole. Wife, hebu kwa makini basi, eh? Haina haja kuwa na haraka hivyo. Ona sasa umejikata. Aliongea Hamza huku haraka haraka akishika mkono wa Regina.
Vipi lakini hujaumia, si ndio?
Regina alishia kuinua uso wake tu na kumwangalia Hamza na kisha kwa chini chini akasema usijali, nitapona muda si mrefu. Ilikuwa ni kama alivyosema, kwani pale pale ile sehemu iliyokuwa na jeraha ilionekana kufunikwa na hali ya ubarafu, na ghafla tu lile jeraha lilipotea kwa spidi ya kuonekana na macho. Hamza muda ule aligundua kumbe huyo mwanamke alikuwa na uwezo wa ajabu wa kupona. Alijikuta tu akishusha pumzi aweni.
Hata kama unapona haraka bado vinauma. Siku nyingine kuwa makini, usiwe na haraka,
aongea Hamza, na Regina alitingisha kichwa chake tu na pale pale alionekana kukusanya ujasiri na kisha akaongea tena.
Hamza, I'm sorry.
Hamza mara baada ya kusikia kauli hiyo alijikuta akibung'aa kwa sekunde, ila airudi katika hali yake ya kawaida, na kisha akasema usijali, mimi pia nilienda mbali, siku nyingine tutakuwa tunakaa chini na kuongea vizuri.
Nashindwa kuelewa, kuna baadhi ya vitu nimefanya vinaogopesha na vimepelekea kuumiza watu, lakini sio makusudi yangu kuumiza ni but naelewa, naomba utulie sawa eh? Huna haja ya kuelezea hivyo sana mama. Yaliyopita amepita. Kwa umenisamehe. Kama ukiniita mume nitakusamehe kabisa.
Regina mara baada ya kusikia kauli hiyo, mwili ulipata moto na alijikuta akihangaika kwa sekunde kuongea. Hata hivyo alikuwa na aibu sana. Alishia kuinua mdomo wake bila kushindwa kutoa sauti. Ilionekana neno hilo lilikuwa gumu sana kwake.
Usijali, inatosha sasa. Sitaki kufanya mambo kuwa magumu sana kwako mke wangu,
aliongea Hamza akionekana kushindwa kuvumilia kumpa wakati mgumu Reji. Aliamini licha ya kwamba itachukua muda, lakini vitu kama hivyo hutokea vyenyewe tu. Upande wa karibu na mlango, Shangazi na Lamla walikuwa na masikio kama madishi analog, na mara baada ya kusikia kinachoendelea walijikuta wakitabasamu tu.
Sasa msikilizaji, tukiwa tupo mwishoni mwishoni mwa hii simulizi, yani mwishoni mwishoni mwa hii part, sawa, sio simulizi, ni hii part. Nataka nikumegee kidogo uelewe. Somewhere near Ireland, yani sehemu karibu na nchi ya Ireland, ni moja kati ya maeneo hatari sana duniani, sehemu ambayo moto na barafu huishi pamoja. Ni katika eneo ambalo limefunikwa na volkano hai. Eneo hilo lilifahamika kwa jina maarufu la Gate of Demons, na baadhi ya watu waliokuwa wakiishi maeneo ya karibu na hapo ndio walikuwa wanaliita kwa jina hilo. Sasa kulikuwa kuna uvumi wa kila namna kwamba viumbe wa ajabu kama majini walishawahi kuonekana wakitoka na kuingia katika shimo hilo kubwa la moto wa volkano. Hivyo moja kwa moja kuamini kwamba eneo hilo lina mlango wa moja kwa moja kwenda ulimwengu wa kuzimu ama Jehanamu. Katika miaka 100 kuna watu wengi sana walisemekana kufia ndani ya eneo hilo huku miili yao ikikosekana. Hivyo ilifanya eneo hilo kuogopwa sana, hata baadhi ya timu za utafiti walikosa ujasiri wa kusogelea kabisa eneo hilo zaidi tu ya kulimulika na darubini zao. Umeelewa? Katika eneo hilo uhai unaweza kuzimwa mara moja na aidha barafu au moto, yani muda wote ule uhai unazimwa. Sasa muda huo lilionekana gari la kutembea juu ya barafu likiingia ndani ya eneo hilo katika volkano iliyopoa. Sasa sauti za vijana zilisikika kusema kwamba angalia pale kuna mlango wa chuma. Muda huo walionekana vijana watatu waliokuwa katika mavazi mepesi sana wakisukumwa kutoka nje na mwanaume wa kizungu aliyekuwa na ngozi iliyopauka. Sasa yule mwanaume aliongea akasema, we are here, all of you go down. Aliongea kimaanisha wamefika na washuke chini. Mzungu huyo alikuwa na rafudhi ambayo ilikuwa ni ya kitamaduni zaidi. Sasa watu watatu waliofikishwa ndani ya hilo eneo walikuwa ni Tambwe, Salome na Mdoe. Mara baada ya kushushwa kutoka kwenye ndege, walifikishwa hapo kwenye ulimwengu wa barafu na theluji na mtu ambaye hata hakujisumbua kujitambulisha. Sasa Tambwe akauliza, saa hili eneo ni wapi? Yule mzungu akasema, ah, kumbe mlikuwa hamjui. Aliongea yule mzungu huku sasa akianza kucheka na muonekano wa uovu. Yule mzungu akasema hili eneo ni gereza la wafungwa wa baraza la giza. Lina matabaka 18, hivyo jina lake linaitwa matabaka 18 ya kuzimu, yani 18 layers of hell. Yule mzungu akasema kwamba nyie binadamu hapa mpo ugenini, hao washenzi wasio na huruma humo ndani watakuja, yani watakuwa ndio wenyeji wenu. Basi vijana wakauliza nini? Yani wewe ni mwanachama wa baraza la giza, usiniambie wewe ni vampire. Muda ule sasa ndio sasa waligundua ni kwa nini bwana huyo alikuwa akiwaangalia kwa kuwatamani tamani hivi. Sasa yule mzungu Akasema ya kwamba oh my Satan, ina maana mlikuwa mkija hapa bila kujua chochote, ila msijali, mnapaswa kujivunia, maana ni Prince Sebastian mwenyewe ndio aliyetoa maagizo mletwe huku. Ni ngumu sana kwa binadamu kufika hapa. Basi aliongea mzungu na kisha airuka chini na wembamba wake kama ufito, na kisha aligusa lile geti la pango kwa mikono yake, na pale pale ilibadilika rangi na kuwa kama vile ni mfupa uliotapakaa damu. Na ghafla tu herufi fulani hivi kama maumbo zilionekana, na pale pale kulisikika mtetemo wa mlango ukifunguka kwenda ndani na kusambaza joto kwa wale waliokuwa nje. Ilionekana joto hilo lilitokea ndani ya eneo hilo na linasababishwa na volkano. Basi bwana yule mzungu akasema ya kwamba alright, newcomer human rookie, welcome to the 18 level of hell. The thrilling journey of 2 months is about to begin. Aliongea hivyo kwa kuwaita binadamu wageni waliokosa uzoefu na anawakaribisha kwenye jehanam la madaraja 18, huku akiwaambia safari ya kusisimua ya miezi miwili imeanza. Yule mtu jamii ya Strigoi alijikuta akianza kutoa kicheko cha uovu kikubwa na kuwafanya Tambwe na wenzake hali ya mkojo kuanza kuwakaribia. Kwa hiyo mimi kama msimuliaji ninasema rest in peace Tambwe, rest in peace Mdoe, rest in peace Salome. Sijui wewe utafikiria vipi katika eneo hili ambayo ameletwa, kipi kitakachowakuta, lakini mimi ninayekusimulia hawa watatu waliochagua hii njia nimesema kabisa rest in peace Tambwe, rest in peace Mdoe, rest in peace Salome. Watarudi salama kwenye hii safari yao ya miezi miwili ama itakuwaje? Wale saba wote tunajua kwamba wao ukute yaani hawajachagua njia ya kifo. Sasa hawa watafanya nini huku? Tukutane sehemu inayofuata msikilizaji. Mdoto ulikuwa nami Lucas Lumbasi, mtayarishaji ni Singano JR. God be with you till we meet again. Bye bye.